Tuteseke
Kuliko kujifurahisha kwa dhambi.
kuliko kujifurahisha kwa zambi.
Ndiyo.
Na Biblia iti watu bamingi wanashangalaka sasa wanaona mtu wa vile. Vyote vile vitachaka tunashindwa kuchisoma na hichi chisomo tunaweza chifunga. Mabunduki zikipigia hapa na wananchi tupiga hapa mafimbo. Mtona tunaweza chifunga tena tukiuliza serikali kweli kweli mafimbo zenu mnatupiga. Corona mshiona wapi? Tuko tafuta kuonesha ke mko leta, mko na tawala na hakuna sababu. Soko mshishindwa kuifunga, mimi mnapenda kufunga nini?
Chisomo.
Chisomo. Lakini utaona watu na batakimbia tunaacha sababu tuliogopa manini?
Mateso.
Mateso. Na Yesu atebeba titikaka mateso habatafaka nini?
Hawataogopa.
Hawataogopa na hawatashindwaka. Tutaendeleaka mbele mpaka mwisho, tuteleweshaka beba napigaka watu mafimbo ke Mungu naye iko wapi?
Ikwayo.
Tuteleweshaka na bebi kuna nguvu ya kuvunja mkono na kutia mtu mprizo ke na iko wapi?
Ikwayo.
Sasa tutabeleweshaka namna gani na sisi hatutaki kuteseka kama watu ya nani?
Kama watu ya Mungu.
Job wakisite Job. Ubia na cité Daniel.
Daniel.
Ubia na taya No.
Noa.
Balikuwa kabatu. Beba balikuwa kabatu basawa si na mwili ya saa nani?
Ya sawa yetu.
Meba kakatala zambi.
Bakakatala.
Balikatalaka zambi na watu wengine na beko na bacheka.
Ndio.
Basi tunashukuru Mungu sana kwa sababu ametupatia neema tena siku ya leo tuweze kuendelea. Na mkuendelea mkazi yenyewe tuko nafanya ni kazi ya mzuri sana. Na tuliendelea kuwaonesha ya kwamba hatutumike hii kazi kwa kujifurahisha tu bure. Ni kweli tuko najifurahisha. Biblia sababu inasema heri mwenyewe anajifurahisha katika nani? Katika Bwana. Tutaweza kusoma andiko moja katika Zaburi 37 verset 4.
Zaburi 37 andiko la 4.
37 verset 4.
Ujifurahishe vile vile ndani ya Bwana, naye atakupa wewe maombi ya moyo wako.
Mungu anapenda tukue najifurahisha katika nani?
Ndani yake.
Ndani yake. Donge tuende tafutia furaha yetu yote kwa nani?
Kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Ndiyo.
Tutapata vyenye na roho zetu zinafanya nini?
Inahitaji.
Zinahitaji. Yaani Mungu anajua kikuko watu wanajifurahisha mu vingine vetu. Donge furaha yake ni bwizi, buasherati, bulevi. Ni kweli vinafurahishaka, lakini Mungu akasema tujifurahishe katika nani?
Katika yeye.
Katika Bwana.
Ndiyo.
Atatupatia vyenye moyo yetu inataka.
Inataka. Naam.
Vijana wengi na bababa wengi wanapenda kujifurahisha mu vye vitapitaka vyenye havina maana, na wanasahau ke kuko vitu vya maana vye viko mzuri sana, vye vinastahili tujifurahishe ndani yake.
Ndiyo.
Verse moja tuisome mwa Waebrania sura 11.
Waebrania 11. Hébreux chapitre 11
Verset 1 ku 24.
Waebrania 11 24. Kwa imani Musa wakati alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti ya Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwa dhambi wakati kidogo.
Musa aliona afadhali afanye nini?
Ateswe
Ateswe pamoja na watu ya Mungu kuliko kujifurahisha kwa zambi wakati kidogo.
wakati kidogo.
Yaani Biblia inajua ke muzambi muko furaha.
Ndiyo.
Na ile furaha ndio inakokota watu. Inabafurahishaka. Na ndio ile furaha yenye iko muzambi inakokotaka watu ba mingi na banakatalaka kuishi Bukristu, wafate Mungu sababu ya furaha ya nini? Ya zambi.
Ya zambi.
Lakini Musa Alionaka omwe ateseke kuliko kujifurahisha. Kwa nini?
Kwa zambi wakati kidogo,
Yaani verse na 3 onesha ke muzambi muko furaha, na ile furaha pulike tuishinde, inomba tuitike mateso. Kama hutaki kuteseka kama mtu wa Mungu, hautawezaka kufanya nini?
Kuachana na zambi.
Kuachana na zambi.
Ndiyo.
Sababu Musa yeye kuachana na zambi alikubali mateso. Hakupenda kujifurahisha kwa zambi, akakubali kuteswa na watu wa Mungu. Rudilie ile verse 25.
24, 25.
25.
Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwa zambi wakati kidogo.
Kuliko kujifurahisha muasherati na vingine vyote, afadhali upate nini?
Mateso.
Mateso na watu ya Mungu. Yaani zambi ni problem. Kisi vijana walifundisha kule mkutano, watu wanapenda batumikie Mungu, bamlete na masadaka, bamwimbie manyimbo, lakini zambi niko na wafanya nini?
Ndiyo. Na bakokota.
Inabakokota. Basi unasikia baimbaji wanasema bya beno wangerebyo na biko benye zambi.
Ndiyo.
Gisi na sisi tunaimbaka tunakupenda, ninakupenda Mwokozi mupenzi, kwa we ninaacha furaha ya zambi, kwa maana wewe ni wangu nami mutu wako, nakupenda kupita vitu vyote. Tena waende kukuta zambi iko na wewe tena mayele inakuwa kama unaimba ile nyimbo bure,
Nona njoo
sababu ya furaha ya nini?
furaha ya zambi
Ya zambi. Oro na mulo nyimbo shasema se ninakupenda Mwokozi mupenzi, kwa we ninaacha furaha ya zambi, kwa maana wewe ni wangu nami mutu wako, ninakupenda kupita vitu vyote.
na
Yaani tunaweza imba tuseme tunapenda Mungu kuliko vitu vyote na tunaacha furaha ya nini?
ya zambi.
Lakini zambi iko natofata. Nili tuishinde tukubali nini?
Mateso.
Mateso.
Ndiyo.
Mwenye hatitikaka mateso, mimi nawaambia hata wazaka hata shindaka furaha ya nini?
Furaha ya zambi.
Ya zambi. Ile vile tunaweza imba tunasoma ba garso, ba vijana, ba dada, ba sichana, ba mama, si wote. Ile haiko probleme ku Mungu.
Ndiyo.
Anaangalia kama unakubali mateso kwa kushinda furaha ya nini?
Ya zambi.
Ya zambi.
Ndiyo.
Somo ingine verse mwa Waebrania sura 2
Ibrania sura 2
andiko la 13.
Hebre
Yaani hii masomo zetu unasoma juu ya corona, kwake tumesoma maverse mbingi kuhusu epidemi, ugonjwa. Nawaza tuko nasikia vitu vingi. Sisi tutafata Mungu mzuri na tutaendelea kumfuata. Anasema kitu kimoja mwa Waebrania sura 3 mstari wa 13.
3:13 Waebrania. Lakini muonyane kila siku ingali inapoitwa leo, ili hata mmoja wenu asifanyike mgumu kwa udanganyifu wa zambi.
Zambi nayo inafanyaka nini?
Nadanganyaka.
Inadanganyaka mtu.
Ndiyo.
Unakuwa na moyo mgumu. Opo mtu anasema tena kuongelesha, anakushindwa kwa sababu zambi imekufaridi.
Ndiyo. Isha kudanganya
Inakudanganya, inakutia mchiburi, inakufanya mtu wa moyo mgumu.
mgumu.
Rudilia mle verse.
13 chapitre 3 verset 13 Waebrania.
Lakini muonyane kila siku ingali inaitwa leo,
Tuendelee kuonyana bandugu yangu.
ili hata mmoja wenu asifanyike mgumu kwa udanganyifu wa dhambi.
Yaani Biblia inajua ke zambi inaweza atufanya mgumu wakati imekudanganya. Na inakudanganya kama nini?
Ndio.
Mfuraha yenye iko mridi muzambi.
Muzambi.
Na matunda ya zambi hautakupakosaka kuikula wakati umedanganywa na zambi. Iliacha turudie mwile Zaburi 37. Zaburi 37 verset 4 ile yenye tumesoma.
Zaburi 37 verset 4. Imeandikwa hivi: ujifurahishe vile vile ndani ya Bwana,
Kumbe tusijifurahishe katika zambi, tusijifurahishe katika nani?
katika Bwana,
Katika Bwana. Ile njoche tufanye na atafanyaka nini? Endelee.
naye atakupa wewe maombi ya moyo wako.
Hauko unapenda kujifurahisha katika Bwana, unapenda Bwana akupatie maombi ya nini?
Ya moyo wako.
Ya moyo wako. Impossible. Verset 5.
5. Wekea Bwana njia yako, umwekee tumaini lako, naye atafanya.
Tuwekee Mungu tumaini yetu, naye atafanya nini?
Atafanya.
Atafanya, atatenda. Yaani tungelikuwa parmi ba garçon ba jeune, wewe anasema pana. Mie Mungu njo nini?
Njo tumaini lenu.
Tumaini langu. Njo mwenda tiamo confiance yangu. Rudilia mu verset 4 tusikie tena pale.
4. Ujifurahishe vile vile ndani ya Bwana.
Donge kujifurahisha njo kufanya nini? Kutafuta furaha ndani ya Bwana.
Ndiyo.
Chiliacha vijana balimba hapo, Yesu ni furaha yangu,
Amejaa pendo
aza pendo kweli, anaweza kusikia
anaweza kusikia
kila mwenye udhaifu, ananipa ujasiri, nguvu raha na faraja, hata nikiona kufa, Yesu ni mshinda wa hata
Ila mwenye udhaifu ananipa ujasiri, nguvu, raha na hata nikionja Yesu ni mchunga wangu, hata nikionja
nikiona kufa, Yesu ni mshinda wangu.
Yesu ni mchunga
Chingine chipande sema chete ananichunga kwa zambi, hata kama nikifanya nini ananiponya kwa zambi.
Ndiyo.
Yaani zambi ni lubanza pale kunasemeka nini? Cha pili tuchembe.
Kwa mikono ya upendo
Kwa mikono ya Mwokozi ninakumbatiwa naye, sitaweza kutafsiri pendo lake kubwa kwa napokea
napokea
nguvu yake, yanijaza moyo wangu. Yesu ananiongoza katika safari ya Yesu
Yesu ananiongoza katika safari
ananiongoza katika safari yangu. Nimefungwa na Mwokozi kwa kifungo cha upendo, hata kufa hakuwezi kunitenga na yeye. Mimi wake siku zote, ninataka kumutii. Kwa neema nimepona, nisitumikie
Kwa neema nimepona, nisitumikie
Kwa neema, kwa neema nimepona, nisitumikie Kwa neema, kwa neema nimepona,
dhambi. Nisitumikie dhambi.
Biblia inatuonesha na nyimbo inatuonesha kwa neema tunapona, tusitumikie tena nini?
Zambi.
Zambi. Na zambi isitudanganye kwa udanganyifu wake, kwa sababu ya furaha ya zambi iliyo ndani ya nani?
Ndani yake.
Ndani yake. Lakini nyuma ya zambi kuko mateso. Tukwe bagarso be batafurahia Mungu, watafurahisha ndani ya Mungu. Donc tunakutanisha kemo Mungu njoma mko furaha yetu.
Ndiyo.
Alors mu vyote vyenye nimefanya sema pale, niko nataka elewesha. Beba balijuaka Mungu kama mko furaha, balitumikiaka Mungu na biko na conviction na biko na hakika, na banajua kwenye banaenda, na banajua vyenye biko nacha banatumikia nani?
Ndiyo. Mungu.
Mungu. Na baba balijuaka Mungu, Yeremia alituambiaka kitu kimoja. Tusome Jeremia chapitre 9
Yeremia sura 9.
andiko la 23.
Sura 9 29. 23 imeandikwa hivi: Bwana anasema hivi, mwenye akili asijisifu kwa sababu ya akili yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Lakini mwenye kujisifu ajisifu kwa maneno haya ya kwamba ananifahamu mimi na kujua mimi ni Bwana ninayetenda wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi ninapendezwa na maneno haya, asema Bwana.
Biblia inatuonesha mwenye anaweza jisifu amba asijisifie franga.
Ndiyo.
Mwana anaweza jisifu asijisifie nini? Nguvu.
Nguvu.
Na mwana anaweza jisifu asijisifie masomo yake.
Ndiyo.
Mudunia muko vitu karibu presque tatu vya natawala watu. Ni franga ndio sasa natawala dunia. Chingine ni nguvu.
Ndiyo.
Wajeshi masolda wanatawala sana. Na chingine ni akili. Beba walisoma masomo. Kifika kuma parke kule utakutanisha watu beba nikala kwa watu habakusoma kata army. Habakuwa kata ba solda, haiko hata ba boss. Beba alienda soma justice, droit.
Ndiyo.
Akishasoma masomo anakulipisha kisi yeye anataka, anakutawala sababu alisomaka masomo. Na anauza magari sababu alisomaka masomo.
Ndiyo. Ndiyo.
Na unajikuta garson mwana anaenda ku universite, mwiko anasoma masomo anaona keko nafanya vitu vya maana sana na vya kushangaza. Lakini Mungu anatuambia vile haiko vya kujivunia mwi dunia. Haiko vitu vya kujisifia. Habiko mubaya, habiko zambi. Mimi hawezi weza kujisifia havyo kuliko gisi tunapaswa jisifia nani?
Mungu.
Mungu. Anasema wengine wanajisifiaka force karate maboxe na kukua gisi iko na nguvu. Ubia yeye ni soldat, ubia iko jeshi. Mungu atabela haiko njoo yetu tunaweza jisifia mwi dunia.
Ndiyo.
Anakutanisha na wengine wanajisifiaka franga chochote cha anapenda na chenunua. Lakini Mungu anasema hapana. Ukiweza kujisifia Mungu uko nguvu kuliko wale wote, sababu Mungu ndio alitengenezaka nguvu, ndio alitengenezaka na franga, ndio alitengenezaka na akili.
Na akili, Ndiyo.
Na vyote vyenye watu wanasema viko na akili wanajifunzaka vitu vyenye Mungu aliumbaka. Wanasomaka vyenye Mungu aliumbaka. Wanafanyaka ma recherche na ma exercice na vyote vyenye mu licencié na mu savant anatumikako vitu vyenye Mungu alifadili aliumbaka.
Aliumbaka.
Kama ni watu wa medicine tu wanatumikako vitu vyenye Mungu aliumbaka.
Ndiyo.
Sasa sie wanatuambia tukijisifu tujisifie Mungu. Mungu iko yulu kuliko na akili, kuliko na franga, kuliko na nini?
Kuliko na nguvu.
Utaenda kutanisha watu wanajetapa kisi tulikuwa nasema msemene zezi liisha.
Ndiyo.
Anasema utajivunia Mungu ni nani atakugombania yako?
Njoo.
Yeye anaona iko na nguvu na uwezo ya kukutesa na ya kukutawala. Anakuikala kuna hakuna cha kufanya nini?
Cha kufaa.
Cha kufanya. Lakini Mungu aligombaniaka watu wa Mungu, akawashindisha magere na vitu vya kushangaza, akatawala, akaonesha keye tu ni Mungu na mwenyewe ana nguvu. Mungu anampatia nini? Nguvu, anampatia, anamshindisha.
Ndiyo.
C'est pourquoi si hatutakatala kujifurahisha katika Mungu, lakini Mungu anatuambia ili uachane na furaha za dhambi, ukuwe tayari kuteseka pamoja na watu ya nani?
Na watu ya Mungu.
Na watu ya Mungu. Kama hupendi kuteseka na watu ya Mungu, hautapataka furaha ndani ya Mungu. Utaenda kutanisha vya Mungu kama ni vya mubaya, habe na maana.
Vitorotoro.
Ni vitorotoro. Na Mungu ati tukikatala kumutii, kufuata vyenye anasema, tutajiletea kama probleme za mingi sana, tutajikutaka tuko muhatari.
Ndiyo.
Watu ba mingi walijivuniaka nguvu, wakasahau wake mwayale bapatia ile nguvu tena ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Mungu anaambia watoto wa Israeli ati wakati tutakuwa na franga, usijivune useme sababu umepata franga ulizipata nguvu yako. Hapana. Ujivune ukijua kena ile nguvu ni ya nani?
Ni ya Mungu.
Ni ya Mungu. Tusome Kumbukumbu la Torati sura 8.
Kumbukumbu la Torati sura 8.
Kumbukumbu la Torati sura 8. Nisomee andiko la 17.
18, 17, Kumbukumbu la Torati. Chapitre 8 verset 17. Nawe usiseme moyoni mwako,
Chenye Mungu anatukataza njo hichi. Tusiseme momoyo yetu wala kinywa yetu sichiseme.
Uwezo wangu na nguvu ya mkono wangu zimenipatia utajiri huu.
Yaani utajikuta kushakuwa tajiri. Usiendake sema ati nguvu zangu na uwezo yangu juu imenipatia nini?
Hii franga.
Hii utajiri.
Ndio.
Swahili, français tusomee.
Garde-toi de dire en ton cœur, ma force et la puissance de ma main m'ont acquis ces richesses.
Usipime kusema vile. Yaani watu wanajivunaka kisha amekuwa na franga, muzamiri yake na momoyo yake anajua ke zile franga anazitosha nguvu zake na muhakili ya nani?
Akili yake
Akili yake.
Yake.
mwenyewe.
Verset 18 Swahili.
18. 18 na imeandikwa hivi: lakini utakumbuka Bwana Mungu wako, maana ni yeye ambaye anakupa nguvu za kupata utajiri, apate kusimamisha agano lake alilowapia baba zako kama ni leo.
Mwali kupatia nguvu na uwezo ya kukua tajiri ni nani?
Ni Bwana Mungu.
Yaani tunaweza ona mkomersa anajivimbia franga, angelikuwa na akili, angelijua kefu zile franga zinatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Na unaenda kutanisha sasa, utakuwa na franga, utakuwa na butiki wala unakuwa na duka au unakuwa na kazi fulani.
Ndio.
Sasa uko unatumikisha nguvu yenye Mungu alikupa, unadhani weye njoo umekuwa na akili na nguvu, kumbe na ile nguvu ni ya nani?
Nani ya Mungu?
Ni ya Mungu.
Ndio.
Yaani na wewe iko na akili, maana bapatiaka akili ni nani?
Ni Mungu.
Na wewe iko na
Na nguvu.
nguvu ya kugombana.
Ndio.
Mwana bapatia kile yote ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Chitaacha Mezali. Nisomee Mezali chapitre 21.
Mezali 21.
Mezali 21.
Ndio.
Msikie Mungu kama anasema nini verset 30.
Mezali 21 verset 30. Hakuna hekima wala ufahamu wala shauri juu ya Bwana.
Usiwazake mbele ya Mungu kuko kusema français pima kutusomea.
Il n'y a ni sagesse, ni intelligence, ni conseil en face de l'Éternel.
Mbele ya Mungu hakuna intelligence ni conseil ni sagesse.
Sagesse
Mungu havionaki sababu sagesse yote inatoka kwa nani?
Kwake.
kwake.
Endelea Waswahili.
Farasi anawekwa tayari kwa vita, kwa siku ya vita, lakini Bwana analeta kushinda.
Maana alitaka kushinda muvita ni nani?
Ni Bwana.
Yaani tukienda na kugere, tunaenda pigana na watu.
Maana achaka mtu anashinda ni nani?
Ni Mungu.
Yaani ukikuwa tajiri, kumbe unajua ke utajiri natoka kwa nani?
Inatoka kwa Mungu.
Ukikuwa na vita unashinda, unajua mwana kupatia kushinda ni nani?
Ndiyo. Ni Mungu.
Rudia mwele verse.
Farasi anawekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana analeta kushinda.
Kushinda inatoka kwa nani?
Kwa Bwana.
Yaani ukisikia unashinda unakuwa na victoire mugere.
Ndiyo.
Mwale kupatia ile victoire ni nani?
Ni Mungu.
Haiko watu. Alo unaenda kutanisha watu biko na orgueil, wanajivimbishaka. Akiweza kushinda anaona komsi ile kushinda inatoka kwake yeye mwenyewe.
Ndiyo.
Wakati unakuwa na likuta kidogo inakuwa komsi lile likuta linatoka wapi?
Kwa mikono wako pekee.
Mikono. Oro Biblia inasema force yote yenye tunatumiaka kupata franc inatoka kwa nani?
Inatoka kwa Mungu.
Na force yenye tunapigana nayo muvita inatoka kwa Mungu.
Ndiyo.
Na akili ya masomo nayo inatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa mwenyewe tunaweza jivunia ni nani?
Ni Mungu
Ni Mungu. Njoo Mungu ati mtu maana jivunia Mungu, njoo mwenye iko na akili kuliko watu ngapi?
kuliko watu yote.
Kuliko watu yote. C'est pourquoi tujifurahishe muyeye, atatupatia na vyenye tunataka. Kama ni akili atatupa, kama ni nguvu, kama ni pesa, na atafanya vyenye tunahitaji tukimtuma inia.
Ndiyo. Atatupa. Atatupa. Inia mikono yake.
Sababu franga ziko mikono ya nini? Nguvu ziko mikono ya nani?
Mu mikono yake.
Akili.
Iko mu mikono yake.
Na tena anaweza kupatia vile vyote. Anakuambia tibwa sikuko beha baokoke bene shabepatie.
Ndiyo.
Yaani maisha yako haidependre kwa vile vitu. Ungalijua njoo nani?
Ungalijua Bwana.
Njoo Bwana. Na kujua Bwana njoo chetu chiko mbali sana. Watu habachifaki nini?
Habachihangaikie
Habachangaikiake na habachijui. Lakini tungelikuwa kwa garso wenye habata danganywa na zambi, wakivutwa na furaha ya nini?
ya zambi
Ya zambi, bakubali kupata mateso na watu ya nani?
watu ya Mungu
Na watu ya Mungu, wajifurahishe katika nani?
katika Bwana,
Katika Mungu, naye atatupatia vyote vyenye tunafanya nini?
haja ya moyo wetu.
Haja ya moyo, vyote vyenye tunahitaji.
Ndiyo.
Alafu unaenda sikia serikali inatukataza chisomo. Amboletesha kataza chisomo na isha shindwa kukataza soko, watu wasifike msoko.
Lenjo mushiba
Nilikuwa nikala pale, mimi nasikia message inafika mtelefoni, mimi nasoma mwai, inatoka inasema Monsieur le colonel, mimi naona ke chipiti kunafundisha watu. Njoo mimi nakia soma ni ya colonel, yeye mwenyewe ananiandikia message ati kama kuko nasoma kule. Nita kumbe colonel na uno kiangalia kama tuko nasoma nini, ati ambo mko nasoma bila kutenga watu. Mko nasoma sawa wenyewe hamtaki kuhangaikia sheria ya nini ya leta.
ya serikali. Ndiyo.
Njoo na mimi nikaandikia colonel, tuba colonel kama ni vile ungelikia unakiangalia. Chakajiuliza mtu anaandikia colonel wa Butembo ajue kisi tuko nasoma.
Ndiyo.
Donc kusoma naisha kwa problem na msoko watu na biko nenda contrôler soko.
Senjo mushiba.
Yaani unaenda kutanisha chisomo ni vitu vyenye havena maana na biko négligé. Ni kitu chechi natupiwa wanajua ke vya maana biko.
Ndiyo. Ndiyo.
Oro tuteleweshaga watu ke chisomo ni cha maana kuliko kuwa na nguvu, kukuwa na akili, kukuwa na utajiri.
Na utajiri. Ndiyo.
Siku gani?
Gani? Ndiyo.
Mteleweshaga chile siku gani? Yaani chisomo hachina nini?
Hachina maana.
Hachina nafasi.
Ndiyo.
Jana mimi nikamjibia nti ukiangalia ukikiaona utaona tatu kunikala bien. Nti mimi mvua mimi sena nyeshaka. Mimi ningiza watu mchisomo siwezi fuata ile mataratibu, sijui na maana ya zile manini ya zile mataratibu.
Taratibu. Ndiyo.
Sababu msoko siaona kwenye wanazifuata.
Ndiyo.
Mimi siona msoko kwa hapo kunazifuata. Donc sie watu somo ndio tunapaswa fuata zile taratibu. Ni bupumbafu watu wa chisomo ndio chiko nacha tunafuata zile mataratibu ndio tufunge chisomo sababu watu wa nguvu walisema.
Sikitiki. Ndiyo. Walisema
Yaani sie ba chrétien tunataonesha kitu kwa pumbafu. Tusioneshe bupumbafu. Tuoneshe ke chisomo chiko yolo na kuserikali, chiko yolo na ku pesa, chiko yolo na kwa mamasomo.
akili zote.
Mko unanisikia?
Ndiyo.
Haiko kusema tunapenda tujitie muhatari tuharibishe maisha yetu, hapana. Chisomo kinatengenezaka mtu, kinamfahamu mtu wa akili, kinakupatia na hekima, kinakupatia na kukuwa na uwezo ya mzuri.
Ndiyo.
C'est pourquoi tuko unaona na nguvu zote zeziko. Mwana zipatia baba anasoma masomo ni nani?
Ni Mungu.
Na mwana anapatia watu nguvu, bebe kona pesa ridadi.
Ni Mungu.
Na mwana anapatia watu nguvu, bebe atashinda vita ni wanani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Donc ukitawala mtu na mwikala, Mungu anajua alikupatia ile force na alikupatia ile uwezo. Tulisoma hapa ingine verse ya kuonesha ke ukitawala kwa watu na kuwaikala kwa ni nguvu inatoka kwa nani?
Inatoka kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Anakuikala kwa kutawale. Na kweli Mungu anakubali bakufanya nini? Utawale.
Wakutawale vinatoka kwake.
Sababu vinatoka kwa nani? Kwa Mungu.
Ndiyo.
Na wenye bataweza kachisomo batitika kupata mateso na batu ya nani?
Watu ya Mungu.
Batu ya Mungu. Kama hutaki kupata mateso na batu ya Mungu, hautaweza chisomo. Hii vya corona virus tulisoma maverse fulani fulani zezi inaonesha ke ma épidémie zilikuwa na kuya, na Yesu alizitangaziaka ke zitakuyaka.
Ndiyo.
Na épidémie magonjwa ya kuua watu ile ya peste ya sa kolera ile vilitombe na tomewaka na Mungu. Haiko shetani njo anavetumaka.
Ndiyo.
Kama Mungu atatumia shetani, lakini Mungu njo anavefaka nini? Njo anavetumaka.
Anabetumaka
Na wakati anavetuma, anavetuma viambie watu ke vyenye walifanya ni vya nini?
ni vya mubaya
Ni vya mubaya. Walifanya zambi.
zambi. Ndiyo.
Walienda pembeni ya vyenye Mungu anafanya nini?
Yenye Mungu anapenda.
Anataka. Tuanze somele Ezekiel yetu, njo tutarudia kwa verse zetu zenye tumeintroduire nazo za kuonesha ke tujifurahishe katika Bwana. Tukamate ile Ezekiel 14 verset 21.
Ezekieli sura 14 21 imeandikwa hivi: maana Bwana Mungu anasema hivi,
Mungu njo mweko nasema
kuzidi sana wakati ninapotuma hukumu zangu ine nzito juu ya Yerusalema.
wakati anazituma hizi hukumu zake ngapi?
Ine ndio upanga,
Ine tena nzito juu ya Yerusalema. Anatumaka upanga. Français kureko nasema épée, nini guerre.
ndio,
Mungu anatuma guerre. Endelea.
na njaa, na nyama wabaya,
Anatuma na njaa. Anatuma na nyama wabaya.
na tauni,
Anatuma na peste, tauni.
kukatia mbali watu na nyama,
Watu na nyama. Donc hivi ni vitu vyenye Mungu anatumaka, kazi yake ni kuua watu na nini?
na nyama.
Na nyama. Yaani peste zinakia kaua watu, chihunzo, simunaona chihunzo cha makuku chishakuyi.
Ndio
Chihunzo cha manguruwe nazo chishafariki.
kisha kuwa
Donc manguruwe zinakufa ovyo ovyo na makuku zinakufa ovyo ovyo, wala hata mambozi nazo zinagonjwa.
ndio
Mungu ndio mwana amefanya nini?
anabetomaka bele,
Anatomaka nyama, wala anatuma vita, wala anatuma tauni, peste, épidémie, wala anatuma vita zikie fa nini?
ndio zikie elimine.
Uwa watu. Mstari wa mu verset 13 ilisema nini?
13. Mwana wa watu, wakati nchi inaponikosea ikitenda dhambi, na ninanyosha mkono wangu juu yake na kuvunja tegemeo la chakula chake na kutuma njaa juu yake na kuukatia mbali watu na nyama.
Mungu asema wakati watu walifanya dhambi ndio anatomaka ile manini?
Ile hukumu nzito
Mahukumu nzito, épidémie, guerre,
epe
famine, njaa na manyama.
ndiyo.
Hata lakini épidémie sinakuya ikikutanisha kule watu ngapi? Kamata verset 14.
Hata watu hawa watatu, Noa, Danieli na Yobu, wangekuwa ndani yake, wangaliokoa nafsi zao wenyewe tu kwa ajili ya haki yao.
Anaenda taya aba watu watatu. Ati mimi naleta mfano ya Daniel. Mimi nakamata mfano ya nani?
Noa
Noa. Mimi nakamata mfano ya Job. Aba watu bakikuwa mwile inchi, aba batapona kunini?
kujustise yao
Sababu ya haki yao, njaa haitabamaliza, épidémie haitabafaridi, na nini, guerre haitabafaridi.
haitabagusako, haitabagusako.
Kwa nini Mungu anasema vile wetu? Aba watu walijuaka ke haki ya Mungu anachongaka watu ninabasaidiaka sana.
Ndiyo.
Na aba watu walijuaka kitu kingine, ke haki ya Mungu ni kupigana na zambi. Usifurahishe mwili wako na nini?
Na zambi.
Zambi. Aba walijuaka kisi zambi inavutaka moto, iko na udanganyifu, inadanganyaka moto zambi.
Ndiyo.
Balijua ke zambi iko na udanganyifu, iko na furahi, inafurahishaka moto. Moize tulimsoma Alikatala raha zote za Misri, akakatala kujifurahisha kwa zambi wakati kidogo, omwe ateseke na watu ya nani?
Ndiyo. Na watu ya Mungu.
Mko unanisikia?
Ndiyo.
Yaani aba watu walijuaka chenye kwako. Bakaona kujifurahisha na zambi haina nini?
Haina maana.
Omwe bateseke na watu ya mtu. Nere Mungu anataya no. Ati ye no. Ule akikuwa pale hezi teseka.
Ndiyo.
Daniel akikuwa pale hata teseka. Na Yobu akikuwa pale hata teseka. Epidemia haitamfikako na gere haitamfikako.
Ndiyo.
Walijuaka nini haba watu? Tukamate verset 18 nini 19.
19. Au kama nikituma tauni katika nchi ile na kumwaga ghadhabu yangu juu yake kwa damu, kuukatia mbali watu na nyama. Vendi. Hata Noa, Danieli na Yobu wangekuwa ndani yake sawasawa ninavyoishi. Bwana Mungu anasema hawataokoa wala mwana wala binti, wataokoa nafsi zao wenyewe tu kwa ajili ya haki yao.
Mungu anatuonesha ke atikwe tauni ya namna gani kwenye Noa iko sababu ya haki yenye konayo.
Ndiyo.
Hakuna cheche neza mulumiza na cheche neza mtesa. C'est pourquoi tungelijifunza abo Noa balikuwa na nini? Balikuwa namna gani?
Ndiyo.
Tena tafuta kusema tutangalia abo Noa, abo Job, abo Daniel. Che balikuwa nacho ni nini?
Ndiyo.
Ambo balikuwa tayari kutesa mwili wao, balikuwa tayari kufanya nini? Kuteseka na watu ya Mungu kuliko kujifurahisha kwa zambi wakati kidogo.
Ndiyo.
Balijuaka gisi muzambi muko nini? Muko furaha.
Furaha
Me balikatalaga kujifurahisha kwa zambi wakati kidogo.
kidogo.
Watu ni afadhali kuteswa na watu ya Mungu na kuitwa mwenye haki kuliko kujifurahisha kwa zambi wakati kidogo.
Ndiyo.
Yaani muzambi muko furaha tena mbwe natuvutaka. Inatufanya nini?
Na tutamanisha.
Inatudanganya.
Ndiyo.
Na zambi iko na udanganyifu, inajua kukudanganya na kuelewesha na kuvuta, inakukokota.
Nyifu. Ndiyo.
Ope unashindwa kujimetrize, wanakukutu shalala na mgarso, wanakukutu shalala na museka, na wanakuuliza mbele wezekana namna gani?
Namuna gani? Ndiyo.
Ambo kufatana na gisi unakamata microphone gisi uko unasema. Ulitosha manguo namna gani? Uliingia mwele chambre namna gani?
Ae. Ndiyo.
Ulianguka namna gani?
Namuna gani?
Chisomo chapata chama nasomaka pale kupelere. Ulichitupa sababu ulitika zambi kufanya nini?
Ekudanganye
Ikudanganye. Ukafurahia raha ya nini?
ya zambi
Ya zambi, ukakatala njo mateso pamoja na watu ya nani?
na watu ya Mungu.
Wote be mtakutanisha hapo walishindwa kuzambi, walikatalaka njo mateso na kuteseka na watu ya nani?
Watu ya Mungu.
Na wakati unakatala kuteseka na watu ya Mungu, unafungulia zambi nini?
Milango.
Mlango. Unafungulia zambi nini? Mlango.
Mlango.
Njo Mungu yeye anajua chile. Anajua kitu kipenda tushindake na ima mavita zikikuwa hatuna problem.
Ndiyo.
Mungu atuchungake kubele vyote. Tusiitikake zambi etutawale. Na ili zambi sikutawale, usikubali yake zambi ikudanganye.
Ndiyo.
Usifurahi yake tamaa ya zambi, vyenye zambi inakuonesha, inakutamanishaka, inakudanganya, inakuambia haone gisi niko mzuri. Na vile vya kuona gisi niko mzuri, ya Musa mbo alisemaka nini?
Ndiyo.
Ati mwene teseke na watu ya Mungu kuliko kujifurahisha kwa zambi wakati ngapi?
Wakati kidogo.
Yaani Mungu anajua kisi tunajifurahishaga kwa zambi. Njoo napenda tusijifurahishe kwa zambi wakati kidogo.
Ndiyo.
Omwe tuteseke sawa watu ya nani? Njoo kisikia wanataya Noa, wanataya nani?
Sawa watu ya Mungu. Yobu.
Yobu, wanataya Daniel.
Ndiyo.
Ne watu bebo zambi ilitwadanganyaka. E bakaona na furaha ya nini?
Ya zambi.
Zambi. Meba kaitika kuliko kufata furaha ya zambi na udanganyifu wa zambi, wafanye nini?
Ndiyo. Wateswe
Wapate mateso. Omwe tuteseke
kuliko kujifurahisha kwa zambi.
kuliko kujifurahisha kwa zambi.
Ndiyo.
Na Biblia iti watu ba mingi wanashangalaka sasa wanaona mtu wa vile. Vyote vile vitachaka tunashindwa kuchisoma na hichi chisomo tunaweza chifunga. Mabunduki zikipigia hapa na wananchi tupiga hapa mafimbo. Mtona tunaweza chifunga tena tukiuliza serikali kweli kweli mafimbo zenu mnatupiga. Corona mshiona wapi? Tuko tafuta kuonesha kama mko leta, mko na tawala na hakuna sababu.
Senjo.
Soko mshishindwa kuifunga, mimi mnapenda kufunga nini?
Chisomo.
Chisomo.
Lakini utaona watu na batakimbia, tunaacha sababu tuliogopa manini?
Mateso.
Mateso. Na Yesu atebeba titikaka mateso habatafaka nini?
Hawataogopa.
Habataogopa na habatashindwaka. Tutaendeleaka mbele mpaka mwisho, tuteleweshaka beba napigaka watu mafimbo ke Mungu na iko wapi?
Ikwayo.
Tuteleweshaka na bebi kuna nguvu ya kuvunja mkono na kutia mtu mprizo ke na iko wapi?
Ikwayo.
Sasa tutabeleweshaka namna gani na sisi hatutaki kuteseka kama watu ya nani?
Kama watu ya Mungu.
Njo Mungu akisite Job, ubia na cité Daniel, ubia na taya no, balikuwa kabatu.
Daniel, Noa,
Be balikuwa kabatu basawa si na mwili ya saa nani?
Ya sawa yetu.
Yetu. Me bakakatala zambi, balikatalaka zambi na watu wengine na beko na bacheka.
Bakakatala. Ndiyo.
Alors kama uko musika utaonaka zambi iko butamu, iko na raha yake, gisi verset lisema. Hatuna cha tunaweza kufanyia. Zambi tu itakutawalaka, nitakumalizaka na hautitiwa kama mwenye haki sawa nani?
Sawa Daniel
Sawa Daniel, sa Job na Noa.
na Noa.
Wenye Biblia imetaya pale. Wenye ma epidemi na mavita na manjaa hazikufaka nini? Hazikufaka kitu.
Hasikugusa kako. Ndiyo.
Alors tukamate kwa mfano ye Daniel. Sasa mnasikia Daniel alikuwa kama mtu gani? Mwenye anajichunga. Tusome Daniel chapitre 1er. Kwa napenda niguzie pale sababu watu wanawaza mwana za jichunga na zambi anapaswa kuwa namna gani?
Ndiyo.
Daniel chapitre 1er. Msikie gisi wanatapa Daniel. Nianze verset 1er.
Danieli sura ya kwanza andiko la kwanza.
Unaweza anza mstari wa pili, wa tatu.
Pili, tatu. Mfalme akasema na Aspenazi mkubwa wa matowashi wake.
Mfalme wa Babiloni jina ke Nebukadnezar akasema na mtu wake wa kazi jina ke Aspenazi kama jina za Babiloni.
Babilonie, ndiyo.
Akamwambia nini?
Mfalme akasema na Aspenazi mkubwa wa matowashi wake aingize wengine wa wana wa Israeli
Akatafuta mu batoto ya Israeli.
ndiyo, hata wa uzao wa kifalme na wa wakubwa
Watoto wenye banatafutiwa ba, kumbe anakuwa mtoto wa mfamie ya nini?
ya wafalme na wakubwa.
Ya bafalme au mfamie ya watu wakubwa. Wa Français tusomee.
Le roi donna l'ordre à Ashpenaz, chef de ses eunuques, d'amener quelques-uns des enfants d'Israël des races royales ou des familles nobles.
Famille noble ndio famille ya batajiri. Hapana mtoto mwale kwa malaka
Ajoué thermos.
ajui thermos kwa mfano chambo cha ulu. Munanisikia?
Ndiyo.
Ndio sasa wanasema thermos, unasema thermos nayo ni nini?
Ni nini?
Mapasware chambo cha huyu na chingine kini cha jina kwa manyumba ya batajiri. Na mtoto wa vile hawakumtakaka mwaba group.
Ndiyo.
Ye Daniel watu wanamsikiaka hakukuwaka mtoto wa morase ya bamasikini, alikuwa morase royal.
Ajoué congélateur.
Asikia ulishindwa kuchisomo, unaogopa na serikali, unaogopa na zambi, atakwambia cheche nacho uniogopa.
Ni nini?
Utendene kiokoka na ndapoteza. Atakwambia sie tulitikana na kupoteza, tulikiaka kuwa na mobotomwa, tulikuwa wa kizazi cha banini cha bafalme na kizazi cha batajiri.
Ndiyo.
Ndio unasikia kama watu wa Daniel alifataka chisomo, anakuwa sa mtu mwenye alikuwa anashakosewa maisha, ashakosa kama fe nini, ndio anasema bo kuliko kuishi ovyo ovyo, nasihanekie mnini.
Avanturier. Najihanakia mchisomo. Mchisomo.
Daniel akushahanekia kama chisomo, alikuwa kama mtu mwenye alikuwaka wa mfamie royal au mfamie ya noble, mutajiri.
Ndiyo.
Lakini wakawatafuta, wakati walibatafuta kukakuwa nini? Verset 4.
Vijana wasio na kipunguo.
Kumbe Daniel akionekana asikuwe parmi ba jeune bebe kwa kipunguo. Kipunguo njo nini? Ulema.
Ngabwe.
Unasikia? Endelee.
Aha. Lakini wenye muso mzuri
Kumbe Daniel anakuwa kwa garso bebe kuna uso ya namna gani?
ya mzuri.
Daniel alikuwa mfamie royal, alikuwa mfamie noble, alikuwa mfamie za batajiri, tena mfamie za heshima msosiete, tena alikuwa kanani ubia wa mfamie ya bafalme.
Ndiyo.
Kisha tena na iko vile Usimkuti kuna chelema fasi mkono mwe na katiko bie kiwete bia na chidole cha katika ubie sura yake komo vetanga vetanga.
Chidole cha komo. Ndiyo.
Alikuwa kagarso haiko mweusi mweusi. Wakusema sasa alikuwa sasa sie wengine.
Ndiyo.
Unaenda mkutu unakuwa mamia mweusi sana. Yeye alikuwa garso, unaona na sura yake unasema endelea François hili.
Mafundi katika hekima yote,
Tena kuwa na hekima. Endelea.
wenye akili katika kujua,
Anakuwa na akili. Daniel alikuwa mbagarso biko na akili.
wenye kufahamu elimu.
Biko na elimu. Leo njoo kwa Mungu anasema mtu asijivunie elimu na akili na nini na nguvu.
Sinjo. Ndiyo.
Yeye anataka tuonesha kevile haiko kitu. Abo Daniel hapo walijivunia nini sasa? Ye njoo huyu iko na akili na elimu, iko na nini?
Kona sura nzuri.
Sura nzuri, hana kipungua, hana kelema.
Ndiyo.
Tena iko mfamii royal na bote yote iko, lakini alipenda kwa Mungu wakakatala kushishi ovyo ovyo.
Ndiyo.
Daniel anashangaa kati sasa hapa wanashindwa kuchisoma ni nini? Endelea.
Watakaoweza kusimama nyumbani mwa mfalme. Tena alimwambia wafundishe elimu na lugha ya Wakaldea.
Swahili français tusome verset 4.
4. Des jeunes garçons sans défaut corporel,
Bila défaut corporel, yeye hana metsambe. Haenda kisa chibuta. Hatsukudake.
Haangalia yake macho.
Macho yake haiko mama pole. Donc yeye ni mugarso unapenda kumwangalia. Sasa chetu tuoneshana na sio mchisomo njo cha wapi?
Njoo.
Daniel alikuwa kama mtu wa mfamie ya noblesse, ya utajiri, lakini akakamata decision. Endelea.
beaux de figure,
Unaona sura yake ni ya namna gani?
ya mzuri, doués de sagesse, d'intelligence et d'instruction, capable de servir dans le palais du roi, et à qui l'on enseignerait les lettres et la langue des Chaldéens.
Ya mzuri. Ule njo nani? Njo Daniel. Soma verset 6.
6. Basi katikati yao wana wa Yuda walikuwa Danieli, Hanania, Misaeli na Azaria.
Aba bagarso mulikuwa ka bagarso ba 4, Daniel, Hazaria, Misaeli na Hanania, ambao walikuwa ka décider.
Ndiyo.
Donc ukisema tuulize Hanania, Hanania alikuwa garso mwenye hana kelele.
Ndiyo.
Alikuwa ka garso mwenye kona sura nzuri ya kufurahisha. Alikuwa na akili, alisomaka masomo, alikuwa mfamie riche, alikuwa ka mfamie royal.
Ndiyo.
Hakutumikiaka Mungu kwa kukosewa ubie kwa kukosa kama fae nini. Anaregretaka na kukuta kwa masikini, unashindwa kufuata nini?
Chisomo.
Chisomo. Tusome verset 8.
8. Lakini Danieli alikusudi moyoni mwake ya kuwa hatajichafua kwa chakula cha mfalme wala kwa mvinyo ambayo aliikunywa. Kwa hivi aliomba yule mkubwa wa matowashi ampe ruhusa asijichafue.
Daniel alikuwa tena niko na bule utajiri, atibwa lakini mtu asijifanye nini?
Asijichafue.
Asijichafue kwa zambi. Na hatutaendelea kumfalme sababu alisema kitu chikue tuchifate gisi tunakuwa.
Ndiyo.
Tuko bakuambia kolonel wa Butembo, kolonele mbambi chingana chitabakulu.
Chitabakulu
Gisi biko na kuambia mbo tuko nasoma. Acha kutofata sie. Daniel aliambia kwa usitupatie usitutie kwa obligation za nani? Za mfalme.
zako. Ndiyo.
Tuno mbambi colonel, maire de la ville. Bashefu yote na baby kwa maentité zote za hapa Butembo.
Ndiyo.
Tubaambia sie hatutajichafua sawa wengine. Tena hatutasema tutakatala kujichafua sababu tuko watu wambaya. Hapana, tuko na mabote. Tuko bafie benye Mungu aliumbaka mzuri.
Ndiyo.
Na kama tuko wazuri hatutafanya nini?
Hatutajichafua.
Hatutajichafua. Hatutavutwa na tamaa ya nini? Ya zambi.
Ndiyo.
Hatutajifurahisha kwa zambi.
Hatutafata udanganyifu wa nini?
Wa zambi
Wa zambi, lakini tutatafuta furaha yetu katika nani?
katika Bwana.
Bwana. Sababu yeye ndio analetaka na maepidemi vyote. Ule njo mwetu tujifurahishe, maana tuko na buzuri yetu. Hakutengeneza buzuri yetu bukwe buzuri bwa zambi.
Ndiyo.
Hakututengenezea buzuri yetu buzuri bwa nini? Wa kufurahisha mili yetu. Na balikamataka decision, wakasema msi hatutaendelea vile. Hawakuhangaika kama walikuwa wangapi? Mu Babiloni mzima walikuwa tu watu 4.
Ndiyo.
Hawakuhangaika kama watu wanasema nini na kama watu watukana namna gani. Me ine Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego.
Ndiyo.
Tena watoto wenye biko na sura nzuri, watoto wenye habana kipunguo. C'est pourquoi unasikia na Mungu ati hivi vikitokea, matatizo ikitokea, njaa inatokea, vita inatokea,
Ndiyo.
ati mimi nawaambia vile nasabi itafika kwenye kuko Daniel, Mungu atasema ati Daniel bwa haustahili kukufa mubele.
Ndiyo.
Ile vrai utakufa kulokia kwangu mbinguni, lakini usikufe mubele. Mimi nakatala. Daniel alikuwa ka garso mwenye alijikatazaka raha ya zambi, na raha ya zambi niko namfanya nini?
Niko na mkokota.
Niko na mkokota, niko na mtafuta. Alionaka nini? Zambi iko naleta udanganyifu yake, lakini anasema sitaki nidanganywe.
Ndiyo.
Kwa nini?
Kwa zambi
Kwa zambi. Lakini nitatafuta sifa yangu munani?
mo Bwana.
Mungu. Wengine wanaelemea mtu mtaitikisha kana watu kwe.
Sinjo.
Na beba litikisha watu walianjaka munini?
Sinjo.
Na balianjaka sawa nani?
Sawa sie.
Si na balipitaka ma problem.
Ndiyo.
Daniel akabembeleza mkubwa wa bakubwa bakubwa tupatai. Ati mkubwa, colonel, chef de la ville, maire, mtoache sie tutumikie Mungu, tusikose kukusanyika. Hamu ya tuelewesha cheche na zacha tusikusanyike. Daniel akamuelewesha mkubwa, usifate decision ya nani? Ya mfalme. Rudia mu verset 8 na 9.
Wite. Lakini Danieli alikusudi moyoni mwake ya kuwa hatajichafua kwa chakula cha mfalme wala kwa mvinyo ambayo alikunywa. Kwa hivi aliomba yule mkubwa wa matowashi ampe ruhusa azichafue. Basi Mungu alimpa Danieli ukubali na huruma katika macho ya wakubwa wa matowashi.
Mnasikia?
Ndiyo.
Mungu ndio alipatiaka Danieli nini?
Ukubali.
Ukubali. Akampatia neema ya kukubaliwa.
Ndiyo.
Mkubwa wa kotowashi akasema bo, tumufae nini?
Mwache.
Tunitika vyenyu. Mimi mfalme anasema vyengine.
Ndiyo.
Yaani mfalme anaweza sema vya mingi, mfalme wa Kongo, mfalme wa Amerika, mfalme wa Angleterre. Tuambie bakubwa wa Butembo, mtuache tutumikie Mungu pasipo kusukuma sukumo na msukosuko.
Ndiyo.
Ni vile sie tunatumika sabo Daniel.
Ndiyo.
Hatobazarau, tunawaheshimia. Tena na Daniel walijuaka ke abo wafalme bakileta fuyo mwata jiokipe na wafalme ni nani? Ni Mungu.
Ndiyo.
Mungu alikamata Nebukadnezar kisha tia kiburi ku maneno ya Mungu, akamfanya kama nini?
Kama nyama.
Kama nyama, akendi kala mupori miaka ngapi? 7. Niko nakula mayani sawa nini?
Sawa kondolo.
Tuliona mwingine hapa msisemene dimanche passé, jina ke Herode, akajivuna kanja zitawala, akona ke watu biko naishi kwa ajili yake, sababu yeye alikuwa analeta chakula.
Ndiyo. Ndiyo.
Akajifanya kuwa nani?
Kuwa sawa Mungu.
Kuwa sawa na Mungu. Mungu akamfanya nini?
Akamupiga mubedudu.
Mungu akamupiga mwedodo, akakufa na ameteswa sana katika kitanda.
Ndiyo.
Biblia iko nataka tufungula kwa akili ya kuonesha tukue sabo Daniel. Tutaponaka kwa vitu vya mingi vya mbele yetu. Abo balielewaka chisomo kama ni nini, na biko tout jeune, très beau, na biko na charme, charmant.
Ni nini?
Donc anakukokota na kuvuta, unaona garçon anakuwa butamu sana mumacho na ni wakutamanika. Leo wasomeaka wengine Ezekiel beba anafanana na Daniel. Tusome kwanza mu Ezekiel
Ezekieli.
23
Ezekieli 23.
verset 5 na 6.
23 andiko la 5 na 6. Na Ahola akazini wakati alipokuwa wangu, akapenda sana wenye kumupenda.
Ambuye Ahola alizidi na cheche lya chaka na zini ni nini? Alipenda wenye wanamfanya nini?
Wenye kumupenda.
Beba alimpendaka. Yaani uzinifu ya Ahola ilitokanaka na nini?
La mapendo.
Mapendo.
Alipendaka wenye wanampenda. Endelee. Yaani kuko wenye biko natupenda.
Ndio.
Na wakati unawapenda sababu nao walikufa nini?
Wanakupenda.
Wanakuita unafanya nini? Unazini.
Ndio.
Yaani uzinifu msema mtu alizini sababu alilala na msika mwenyewe hapendi pia na mgarso mwenyewe hapendi nini?
Hapendi.
Mwenyewe hapendi. Kuzini ni wakati ulipenda mwenyewe unafanya nini? Mwenyewe anakupenda na mwenyewe unapenda.
Mwenye. Ndio.
Ni alikuwa namna gani? Endelea.
Waasuria jirani zake.
Alini ambao watu wenyewe walikuwa kama Suria wenye Ahola alipendaka na Basuria wakampenda.
Ndio.
Walikuwa namna gani?
Waliovalishwa kwa nguo za rangi ya samawi,
Ambao walikuwa bagasobe wanavala manguo za rangi ya samawi.
maakida.
Samawi njo nini? Soma mfrançais.
6.
6.
Vêtus d'étoffes teintes en bleu, gouverneur et chef.
Ambuyu alipendaka watu, wewe alimpendaka, wewe alimpenda ni watu gani? Ba gouverneur na ba chef.
Gouverneur chef.
Wewe wanavala manini? Ma couleur bleu. Donc nguo mniona set. Swahili.
Aha, waliovalishwa kwa nguo ya rangi ya samawi, maakida na watawala wao wote vijana wa kutamaniwa,
Wote walikuwa ka vijana bakufa nini?
wa kutamaniwa.
Donc unamuona unasema uti aba balikuwa ka vijana bakutamaniwa mebenye zambi bazinifu.
Ndio.
Na Daniel alikuwa kijana wa kutamaniwa mwenye hataki kujichafua kwa nini?
Kwa zambi.
Kwa zambi. Yaani mdunia mko wenye wanataki wanatamaniwa na wanafurahia zambi.
Ndio.
Na wengine wanatamaniwa hawafurahii nini?
Zambi.
Zambi. Daniel alikuwa kama wale ba garçon. Endelee.
Aha, inaendelea ikisema hivi, wapanda farasi wakitembea juu ya farasi.
Walikuwa na biko na mitogari yenyewe wanaenda kama ba garçon ba kule wakati.
Ndio.
Garçon mtu atakukutanisha bie fie wa mpelere atakukutanisha call. Utewe mgarso kona nitamani, asha nipende, kona nipatia na franga, anaenda magari, tena navalaka bien. Iko boss, iko gouverneur, iko chef. Unastuka mara moja.
Ndio.
Hautakuwa mliste ya Daniel, utakuwa kama mzinifu njo. Ulivutwa na furaha ya nini?
Ya zambi.
Ya zambi kwa udanganyifu wa nini?
Wa zambi.
Wa zambi. Kuko na bagarso betu tulikuwa nabo mpelere humu. Tukabambia tuti ole wenyu ambo tuonyane wakati ingali pale ili tusivutwe kwa udanganyifu wa nini?
Wa zambi.
Bakakatala maonyo na zambi kabavuta nje na wakenda haribika.
Ndio.
Sababu waliona kene maonyo yenyewe haina nini?
Ya haina maana.
Maana. Wakafurahia zambi na zambi kabafezeresha.
Ndio.
Kabafanya moketo
Bure.
Na hii maverse hazihangaike, tunaweza zisoma tunaziexplique. Mungu haone pale hao problem. Unaokisha zimaliza udanganyifu wa zambi hiyo inafanya nini?
Inakuangaliaka.
Inakukuu yako.
Ndio.
Inasema sasa Chipitu unawaza nini?
Senjo.
Apre udanganyifu wa zambi na kuambia eti hauko naona ule musika gisi ni wakutama. Nika.
Niwa.
Haone buzuri yake, haone gisi kona bote sa Daniel. Tena inaendelea kusema eti furaha ya zambi ni ya maana.
Sana.
Fanya zambi. Sasa banaangalia kama na weye utakuwa tayari kugombana na zambi sawa bo Daniel.
Ndio.
Daniel ati siwezi kujichafua kwa zambi. Na akaambia mkubwa tuende ambia mfalme unibembela kubembeleza, elewa mfalme sikie, asikie kemie sitakula ile chakula ya ovyo ovyo. Haiko kusema walikuwa watu yote ndio balitika vile vya Daniel. Ilikuwa ka Daniel, Shadraka, Abednego vinishia pale.
Ndio.
Sijui kama Mungu ananifuata.
Sana.
Na ce n'est pas tout le monde, haiko watu yote ndio batitika chele, haiko basika yote wala ba vijana wote. Tutakuwa na wengine vijana beba takatalaka kudanganyifu ya zambi, batakatalaka furaha ya zambi,
Ndio. Ndio.
batitikaka kuteswa na watu ya Mungu na kutafuta furaha yabo ndani ya nani? Ndani ya Mungu.
Ndani ya Mungu.
Kuko na wengine batitikaka kudanganywa na nini?
Na zambi.
Na zambi, banakuwa na mioyo mingapi?
Miguu.
Migumu. Na banafurahishwa na zambi, na zambi tabatesaka. Unaokisha kutanisha mtu anavala cravate, wanakuambia mbonono. Ule hizi weza kufuata chisomo. Cravate bataka ni mulichi bataye. Kamba yenyewe walitengeneza tena ya nini? Ya longo inaacha watu watakwambia mbo ha kuachana na zambi kungufu.
Yeah.
Abo Daniel walijuaka kuvala na makravati za kwa wakati yao. Walijua kwenda magari za wakati yao sababu Daniel alikuwa tena ministre.
Nitabaonesha hapa mwida nini mu Ezekiel 23 ke kuko bagarso bakutamanika, bakufurahisha macho. Sijui kama mko unanifuata.
Ndiyo.
Pima kusoma ingine verset 16. Usome 12 kisha utazutere ku 16.
Na chapitre 23 Ezekiel.
Ndiyo.
12 imeandikwa hivi. Akapenda sana Waasuria.
Ile Ezekiel 23 verset 12.
Ndiyo.
Akapenda sana wa nini?
Waasuria, maakida na watawala jirani zake ambao walijipamba mavazi mazuri sana,
Endelee. Alionaka watu beba wanajipamba munini?
mavazi mazuri sana
Mavazi mazuri namna gani?
sana,
Vile vyote ni udanganyifu wa nini? Wa dhambi.
wazambi
Eske na Daniel alisema ati alivalaka ovyo ovyo? Daniel naye alivalaka na kujipamba kwa mavazi manini?
Mazuri
Mazuri sana. Lakini hakuandaka kwa udanganyifu wa nini? Wa dhambi.
ya zambi
Aba basha vala mzuri namna gani?
sana,
Sana. Huyu mwaseka kazini na nani?
na kazini nao
Haiko kusema tutazini sababu tulivala mavazi na tosha jipamba mavazi manini?
mazuri sana.
Mazuri sana. Endelee.
Wapanda farasi wakitembea juu ya farasi, wao wote vijana wa kutamaniwa,
Wao wote vijana wa kufanya nini?
wa kutamaniwa,
Yaani wenyewe wanafaka mazambi, wakikwambia mbona nilifanya zambi sababu kijana ni wa kutamaniwa. Utasema ati anadanganya kwa. Yaani kuko vijana wa kutamaniwa. Lakini Daniel alikuwa kijana wa kufanya nini?
Wa kutamaniwa, alijichungaka.
Tamaniwa ambaye alifanya zambi. Basika bakutamaniwa balikuwaka Westere bakakatala wele.
Ndiyo,
Sijui kama mtoko nafuata somo.
ndiyo,
Daniel alikuwa garso bombo, bombo sukari. Lakini mubile bugarso bombo ati siwezi kujichafua kwa nini?
kwa zambi
Kwa zambi. Na Moizi alikuwa garso bo, ati siwezi kujichafua kwa zambi wakati ngapi?
wakati kidogo.
Sotere ku verset 16.
16. 16 imeandikwa, naye akiwatazama mara moja,
Ambo abo Daniel balikuwa bagarso una mtamazama mara ngapi?
mara moja akawapenda sana, kumupenda
Mara moja. Mara moja mfa nini? Eske sie banaweza kuangalia hii ni forma ya mtu anakupenda namna gani?
sana.
Sana.
Abwaga
Daniel hapo alikuwa nile niveau anakuwa na beauté yenye utamwangalia tu namna gani?
au premier regard.
Au premier regard français tusomee yeye.
16. Avec 23 verset 16. Elle s'enflamma pour eux au premier regard.
Au premier regard donc kukeba mara moja unaona garçon anasema hapana, siwezi fanya nini?
Siwezi itika.
Siwezi mwacha.
Naam.
Sititika tu ndamufuata. Est-ce que uko garçon mwenyewe anaweza geukia ku premier regard?
Njoo
Watu wanaanguka wanasema watu watafanya dhambi. Abo Daniel balisema akwe na makondisio, kumbe ukimuona unasema mtu garçon njo huyu. Me mubale ba garçon abo Daniel bakafanya nini?
paka
Wakajichunga kwa zambi. Wakakatala tamaa ya nini? Ya zambi.
tamaa ya zambi
Wakasema si hatuwezi kujichafua kwa nini?
kwa zambi
Na David na Mose akasema ati nini? Ati mimi siwezi fata furaha ya zambi, omwe niteseke pamoja na watu ya nani?
na watu ya Mungu.
Na watu ya Mungu. Mseka mwana nilimwona juzi jana, mimi namwambia tu wewe unawaza kuti watu hawakuonake, hauna sura. Anavala mini jipe mpaka kumagoti. Nitino tena bakisha kuviole, mnakuwa nasumbua watu mti bana viola ka watu. Ati pastor mi hawezi ni viole na ndabatombokenda. Mwe na viola kama mtu hatombokake kwendi bana kuviola kanoko na nini?
Nuko na katala na kutomboka,
Noko na katala, noko na tomboka, noko napiga tena mtu makofi, noko na mnyota nyota.
ndiyo, na mulungu wana kuviole
Metu bana kufa nini? Migulu yako, mako kusiri vizuri yako tu buko kunini?
ku sinjo
Kumigulu. Mini jipe yote. Migulu yote iko wapi?
inje
Iko inji. Migulu ngapi?
yote,
Yote. Na leo asubuhi nilikuwa nakia kuchisoma na kutanisha mama ashavala longuo lwa mzuri lwa chikwembe, lakini lunafikia yulu kumagoti, kisha shagusa maposhe ya chikwembe cha barshon, ndio na migulu yote inje. Nasema huyu yeye kwanza anajua ke buzuri yake hapo kwa musora, hapo wapi migulu.
ndiyo migulu
Njo akikatala kuonesha migulu yake Hataweza kutembea na hataishi mzuri. Na wengine namuona chifua chote anachitia wapi?
Inje mjua.
Inchi. Mwingine alikuwa anamwambia haupendake kuishi watu na hawaone ile manyoya nyiko kifua wako. Donc anaona kile mapwale zeze kwa hapa kwa mapwale za kidogo kidogo.
Ndio.
Ndio anapenda kuzilabiriria pale paka tu bazife nini?
Basi utazame.
Bazione.
Ndio.
Lakini yeye Joseph yeye alikuwa kana namna gani?
Aliacha ile lishiri.
Hakuwa museka ubie mu garçon ubie mufie mwenye mtona mbone museka mwenye hajuka miko na bote ya namna gani? Bali kwa na mabote zenye au premier kwa regard.
Ndio. Regard.
So na mwangalia unafanya nini?
Unawaza sana.
Unasema rudia mwile verset. Verset 16. Ezekiel 23:16.
23:16 Swahili. Naye akiwatazama mara moja akawapenda sana.
Na Francis ilisema nini?
16. Elle s'enflamma pour eux au premier regard.
Ambwa kuwaona tu une fois akawapenda sana.
Ndiyo.
Akafanya nini Swahili?
Akatuma wajumbe karibu nao.
Akatuma watu ati mwendi ambia wale bagarso nishabafanya nini?
Nishawapenda kwa Wakaldea.
Nishabapenda. Mko unanisikia?
Ndiyo.
Basi wale bagarso nishabafanya nini?
Nishawapenda.
Nishabapenda sana. Ni wazuri sana. Njobo Daniel sasa vile njobo alikuwaka. Abo baba kuitika kabele. Verset 17.
Wababeli wakakuja kwake kitandani mwa mapendo, wakamchafua kwa uzini kwao, akatiwa uchafu nao, nafsi yake ikageuka mbali nao.
Mnasikia?
Ndiyo.
Akajichafua kwa uzini sababu bagarso walikuwa wazuri, wakuangalia une fois.
Ndiyo.
Wanavala namna gani?
Bien.
Mzuri, wanajipamba mzuri. Vile ndio verset combien ilisema?
Ndiyo.
Verset 12.
12.
Ils sont vêtus magnifiquement. Wamejipamba. Est-ce que mnaweza ba chrétien ndio bawezi jipamba na mavazi? Some Timotheo
Timoteo.
ya kwanza sura 2.
Timoteo ya kwanza sura 2.
Nisomee mstari wa 9.
Timoteo wa kwanza sura 2 andiko la 9. Na vivyo hivyo wanawake
Na vivyo hivyo wanawake wafanye nini?
wajipambe kwa mavazi yanayofaa.
Mungu anatukataza tusijipambe.
Hapana hata kidogo.
Tujipambe mu mavazi yenyewe nafanya nini?
Yenye nafaa.
Yaani tunaweza vala na manguo za mrefu mrefu za Mungu atafunika na miguu yetu, tuko na masura mzuri.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa tunajipamba mu mavazi yanayo nini?
Yanayofaa.
Yanayofaa. Endelea.
Pamoja na adabu.
Mavazi yanayofaa yenye iko na nini?
Adabu.
Abo Daniel walijipambaka mavazi yanayofaa yenye iko na nini? Na adabu.
Adabu.
Mwingine msika mwampelelina alifika kapa. Nikamwambia tu balongo wako kalota pasuka sababu ya kujimakiriria loko. Adabu itakosa na molongo ilevre habakataze kuonesha nini? Tai.
Aspe, ndiyo.
Mavazi ya tai ziko. Tena lunaenda kosa na adabu opwe u mtu anakostate umejitia munini?
Mo
Mumafikiri na mtu atajiuliza lakini longo tu njoo ungali natafuta kufanya nini?
kuvala
Kuvala enda modifier longo lonenepe tena namna gani?
kidogo.
Kidogo lukwemo espace tena na lukonesha nini?
Tai, ndiyo.
Tai. Sababu lotacha wanasema haluna nini?
Haluna adabu.
Haluna adabu. Oro tusipambe. Na tutajipamba kwa nini?
Kwa adabu.
Kwa adabu na nini?
Na
Na longo lona rudia mverse yenyewe.
9. Na vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi yanayofaa.
Tujipambe kwa mavazi yanayo nini?
Yanayofaa pamoja na adabu na moyo wa kiasi.
Tutie mna kiasi. Yaani mapambo yetu mkwe na nini?
Kiasi.
Mkwe kiasi, mkwe moderation. Kiasi. Tena natoko na jipamba.
Ndio.
Abo Daniel baleweza kabele. Mtabaleweza na beko nacheka kwe. But hatutaki kujichafua saule mwanamke ye Ahola na Aholiba.
Ndio.
Wewe tumesoma Ezekiel kwa kuona tu. Balishipambaka. Na ni watu ya nani? Na ni watu ya Mungu.
Watu
Tena ni amri yenyewe sasa mujipambe. Je veux que les femmes vêtues d'une manière décente, avec modestie et pudeur.
avec pudeur. Ndio. Ndio.
Abo Daniel balishipambaka habakujichafua kama mavazi kuvala ovyo ovyo. Nawaza mko unanisikia.
Sana.
Tunasomaka hii Joseph naye balimuziaka longo lwa rangi mbalimbali. Tena niko na beauté, niko garçon wa mzuri, anavala bien.
Na mkuvala ke bien hakusema atajichafua kwa nini?
Kwa zambi.
Kwa zambi. Sababu alikuwa na beauté, alikuwa na akili.
Ndiyo.
Hapana. Na alitamanishaka. Sasa tulikuwa kama masomo, unaokisha katala kukopie, unasikia beba na shindwa kama masomo wanaanza kuchamba, mbona ni lochoyo, ni lochoyo. Wanatafuta kukuelewesha kia uko bure, sababu ni kushindwa. Eske wewe ulisema basi kuna akili? Sasa unakuwa ungali museka mu vierge, wanakufaka saa mtoto. Wanataka kula na mkati yako niseme.
Ndiyo.
Wewe mtoto bakishaona kiko na akili mingi, anaanza kuambia tile mkati shenuka itupe. Na wewe mtoto mpumbavu unaweza mkati shenuka, sasa unitupaka nenda logota.
Anirekipere.
Ndio banatokamata saba chiro.
Ndiyo.
Oro na biko natutamani na wanapenda bakue sawa nani?
Sawa sisi.
Hayombe tukue watu ba mingi njo tutatumikia ka Mungu, hapana. Tutumikia Mungu mgisi tuko na mabote zetu tuko nazo, na vuzuri wetu tuko nazo, na mavazi yenye tuko nao yenye kona adabu na kiasi. Sijui kama Mungu ananifuata. Tujipambe mwanzo. Mungu aliambia baba kuhani, msipambe mu mavazi.
Ndiyo.
Ati mavazi nao ni moya kumanini?
Yako mapambo.
Kwa mapambo. Donc sio unavalaka longo kumbe na lopambo. Tunatia kama makaravati za nini nini?
Mapambo.
Tunatia na masendiri, masendiri zinakamata mapandalo yetu. Masendiri ni moya kwa vitu vyetu tunajipambaka navyo.
Navyo.
Mungu analisikia.
Ndiyo.
Ni mapambo yenyewe Mungu anatiaka kunini? Kumanguo. Lakini beba alijipambaka na banajua kisi biko natumikia Mungu.
Ndiyo.
Habakustukaka. Daniel alikuwa kana msimamo na hakustukaka. Naambia na wakubwa sitendea kubienyu. Utaenda kutanisha na Shadraka, Meshaki, Abednego kama ni kututupa mshimo ya moto. Mtutupe moto, hatutafanya nini?
Hatutaabudu sanamu.
Hatutaabudu sanamu. Banakatala kuabudu sanamu ni watu wa mchafu.
Hapana.
Ni watu bebe kona beauté, intelligent. Bagarso be unafurahia kufanya nini?
Kuona.
Kuona. Tena walisoma kama masomo beko na force.
Ndiyo.
Mais bati hatutafanya zambi. Hatutajifurahisha kwa zambi kwa wakati kidogo. Hatutafuata udanganyifu wa nini?
Wa zambi.
Wa zambi. Lakini tuko tayari kuteswa na watu ya Mungu. Gisi Moise alikuwa.
Ndiyo.
Moise tangu mtoto wake alikuwa kana beauté naturelle. Alizaliwa niko très beau, niko garçon wa mzuri. Mesa alikuwa kama mkubwa akakatalana na zambi, hatuwezi ishi mzambi.
Ndiyo.
Hata niko na beauté. Kumbe banakuambia mbuko beau, uko belle. Na unaona ke watu wanakutamani, wanaona ke unakutamanika, wanaona mwili yako.
Ndiyo.
Sitonona basika betu wanasoma nabo na bagarso. Mnaweza mtu atuangalia. Mimi nabangalia basika na bababa wote mimi nabangalia. Mimi naona matai na makadre.
Ndiyo.
Mimi naona ndio muziki kwa mzuri. Na bagarso mimi nabangalia tu garso navala bien.
Ndiyo.
Na tai kwa na aspect iko. Sababu alisema Joseph alikuwa body taille de quoi? Et de figure.
Defigiri.
Sasa kuambia njoo muziki wa mzuri unatamanika. Chitacha mama unasema ati rero na pastor amesema ati niko mzuri wa kutamanika. Donge mi tutakwambia ati abo Daniel walikuwa wazuri wa kufanya nini? Na wanatapewaka.
Wakutamaniwa.
Mimi walisema hatutajifurahisha kwa dhambi na hatutajichafua kwa nini?
Ndiyo. Kwa zambi.
Sijui kama mko unanifuata. Kuko mwingine mtu mu walisema Yobu. Job chapitre 1er.
Ayubu sura ya kwanza.
Mmesikia gisi ba garçon walikuwa na bafie banakuwa très charmant. Ba garçon na bafie beko charmant. Job chapitre 1er verset 1er.
Ayubu sura ya kwanza andiko la kwanza. Kulikuwa mtu katika nchi ya Uzi, jina lake Yobu. Mtu yule alikuwa mkamilifu na mwenye haki, aliyeogopa Mungu na kuepukana na uovu.
Hapa kulikuwa mtu jina ke Job. Ambo Biblia na mtapeti alikuwa mkamilifu, mwenye haki, anayejitenga na uovu, anayeogopa Mungu.
Mungu
Mwingine mtu aliniambia ati kuogopa Mungu ni chingine na kujitenga na uovu ni kitu chingine, na kukuwa mwenye haki ni kitu chingine, na ukamilifu ni kitu chingine.
ni chini na mwenye haki
Nikamwambia ati vile vyote vinamaanisha kitu chingapi?
kimoja tu
Mwenye haki ni mtu mwenye anajitenga na nini? Na uovu.
na dhambi.
Na mkamilifu ni mtu mwana jitenga na nini?
Na uovu.
Na uovu. Na kujitenga na uovu na ukamilifu njoo kufanya nini? Njoo kuogopa nani?
Ogopa Mungu.
Mungu. Zile zote ni maverse.
Ndio.
Zile zinamaanishaka ile maneno yote. Kuogopa Mungu na kujitenga na dhambi ni kitu ngapi?
Kimoja.
Kimoja. Ni Yobu alikuwa anajitenga na uovu. Acha tuanze soma verse moja mu Proverbe 8:16.
Mezali
Tunarudia mu Job.
Asante.
Proverbe 8 kama sidanganya ni 16.
8 verset 16 Mezali.
Verset 13.
Mezali sura 8 andiko la 13.
13.
Kuogopa Bwana ni kuchukia uovu,
Kuogopa Bwana njoo kufanya nini?
kuchukia uovu
Yaani yeye Yobu sasa anasema alikuwa anaogopa Mungu na anajitenga na nini?
na uovu.
Ni kitu chingapi?
Kimoja.
Kimoya. Kuogopa, la crainte de l'Éternel c'est la haine du mal.
Dimal
Na Proverbe 16 verset 6.
16 verset 6. 16 6 imeandikwa, kwa rehema na kweli uovu unasafishwa, na kwa woga wa Bwana watu wanajitenga na uovu.
Ukikuta mtu anajitenga na uovu ni kusema anaogopa nani?
Anaogopa Mungu.
Njoo turudie ku Job.
Ayubu.
Yaani mimi natafuta kuelewesha kujitenga na uovu, rudia pale mu Job chapitre 1er verset 1er.
Andiko la kwanza, chapitre ya kwanza, Ayubu. Kulikuwa na mtu katika nchi ya Uzi, jina lake Yobu. Mtu yule alikuwa mkamilifu na mwenye haki, aliyeogopa Mungu na kuepukana na uovu.
Yaani vile vyote ni chetu chingapi?
Kimoja.
Njoo cheni kuna taba elewesha. Anja nisomea mu Proverbe 11:23.
11:23 Mizali. 11 verset 23. Ha. 11:23 imeandikwa hivi.
Proverbe Mezali 11:23.
23. Hamu ya mwenye haki ni nzuri tu, lakini taraja ya mwovu ni ghadhabu.
Hamu ya mwenye haki ni nini?
Ni nzuri.
Français tusomee.
Le désir des justes, c'est seulement le bien.
Haki, chenye mwenye haki anapendaka njoo kufanya nini?
Kufanya vizuri, mema.
Kufanya vizuri. Nisomee mstari wa 3.
Swahili.
Français, Swahili.
Swahili. Haki ya wenye haki itawaongeza, itawaongoza.
Nini? Rudia tena mwayo.
Haki ya wenye haki itawaongoza, lakini ukaidi wao walio wadanganyifu utawaharibu.
Mstari wa 5.
Haki ya mkamilifu, ya mkamilifu, mwenye haki
Haki ya nani? Mkamilifu anakuwa mwenye nini? Haki ya mtu mkamilifu.
kamilifu
Yaani mtu mkamilifu iko na nini?
iko na haki,
Njoo ukisikia mbu Yobu ni mwenye haki tena munini?
mkamilifu
Sababu mwenye haki njoo mwana anakuwa na nini?
na haki,
Na haki. Na mwenye haki njoo anakuwa kama nini?
mkamilifu, kitu kimoja,
Mkamilifu. Ni kitu chingapi? Moja. Yaani kuogopa Mungu ni kujitenga na uovu. Na kukuwa mkamilifu njoo kukuwa tu mwenye haki.
haki,
Na kukuwa mwenye haki ni kukuwa tu nini?
mkamilifu.
Mkamilifu. Na bana tuonesha Yobu alikuwa kana namna gani? Yobu mkamilifu. Somee Job.
Ayubu sura ya kwanza andiko la kwanza imeandikwa hivi: kulikuwa na mtu katika nchi ya Uzi, jina lake Yobu. Mtu yule alikuwa mkamilifu na mwenye haki, aliyeogopa Mungu na kuepukana na uovu.
Vale kile ni kitu kimoya. Sasa akishakuwa vile verset 2 mpaka kushuka.
Walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake vile vile ilikuwa kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe ndume 500 na punda wake 500 na watu wa nyumba wengi sana.
Vile vyote vilikuwa vitu vya nani?
Vya Yobu.
Haiko kusema kukuwa na utajiri, unakuwa na mangombe na mapunda, maana yake umekuwa mtu wa kufanya nini? Zambi. Hapana. Watu wanaelewa ke ukikuwa mtajiri unakuwa na punda, unakuwa na makondolo. Mtu anakuwa na makondolo mbili anaanza jivuna.
Sinjo.
Anakuwa na makondolo tano anajivuna. Job alikuwa na makondolo ngapi? Maelfu ya makondolo, iko na watoto, iko na bibi, iko na jichunga kuzambi, anajitenga na uovu, ni mwenye haki.
Ndio.
Mimi mkiangalia richesse yenyewe alikuwa nayo. Utenda kutanisha Job alikuwa na bote.
Ndio.
Yesu ndio alisema kati mti muovu ya kuharibika, mti ya kuharibika haizalake matunda ya namna gani?
Matunda mazuri.
Matunda mazuri. Na mwanamke mwenyiko ovyo ovyo anaweza zala watoto wazuri. Na mgarso mwenyiko ovyo ovyo anaweza zala magarso watoto wazuri. Enomba na utafute, ukitafuta uzalake bia banganga banakuambia kama kula mzuri, usikuwe na kuwa mchafu mchafu.
Ndio.
Ma mikrobe zisiharibishe mtoto niko mnini?
Niko mtumbo.
Mtumbo. Sasa na mchafu ya mikrobe yenye mama anatembeaka nayo inaenda kugusa na kunani?
Kumtoto ndani.
Mtoto mtumbo. Unakuwa nakula ovyo ovyo, hautaki kujiwazi.
Ndio.
Mtoto naye anatoka mtumbo naye niko namna gani?
Niko vile.
Ye Job ukisikia watoto yake baseka yake ambao walikuwa basika bazuri kuliko basika wengine mwinji yake. Na bote. Yaani Yobu alikuwa kama mtu wa bote ya mingi, hakuwa kama mtu mwali alikuwa na ovyo ovyo na mambo. Alikatala kufanya dhambi sababu yeye alishindwa Hapana, shuka.
Alikuwa madele. Ndio. Aha. Hivi mtu huyu alikuwa mkubwa kuliko wana wote wa mashariki. Nao wana wake walikwenda wakafanya.
Unaweza achia pale.
Asante.
Alikuwa tajiri, iko na mangamia 1000, mapunda 1000, ng'ombe 100.
Ndio.
Alikuwa grabos. Mimi hakuachaka dhambi mtawala. Alijitengaka na uovu. Sikia verse 6.
6. Basi ilikuwa siku moja wakati wana wa Mungu walikuja kujiweka mbele ya Bwana, naye shetani alikuja katikati yao vile vile. Bwana akamwambia shetani, unatoka wapi? Shetani akajibu Bwana akasema, ninatoka katika kuzunguka zunguka duniani na kutembea huku na huku ndani yake.
8.
Bwana akamwambia shetani, umemwangalia mtumishi wangu Yobu? Maana hakuna mmoja kama yeye duniani, mtu mkamilifu na wa haki, mwenye kuogopa Mungu na kuepukana na uovu.
Mungu alikuwa anatapaka yeye Yobu.
Sana
Anamtapa mbele ya nani? Ya shetani.
mbele ya shetani.
Niliona na msiamini mmoja mtu wa shetani. Iko na kuniambia unawaza mtu anaweza kuwa mwenye haki na mkamilifu. Na tende na chile njo chenye tu shetani naye alikuwa ananiambia nani?
Mungu
Mungu. Na leo watu wakikatala watu mtu hawezi kuwa mkamilifu. Unajua keni watu wa shetani. Mstari wa 6 wa 8.
wite. Bwana akamwambia shetani, umeangalia mtumishi wangu Yobu? Maana hakuna mmoja kama yeye duniani, mtu mkamilifu na wa haki, mwenye kuogopa Mungu na kuepukana na uovu.
9.
Shetani akajibu Bwana akasema, Yobu anaogopa Mungu bure? Wewe hukumzunguka yeye na nyumba yake na vyote alivyo navyo kwa boma pande zote? Umebariki kazi ya mikono yake na mali yake imeongezeka nchini. Lakini nyosha mkono wako na gusa vyote alivyo navyo, naye atakukufuru mbele ya uso wako.
Watu wanaamini ke chisomo tunachiweza kwa sababu tulikuwa na manjia fulani fulani zetu tulipata mo wetu.
Ndio, ndio.
Hapana. Yobu alikuwa mkamilifu, Mungu anamtapa. Njoo tukutanisha watu wa shetani tu wanasema tu sawa nani?
Sawa shetani hapa.
Shetani.
Ndio.
Shetani alisemaga nini? Ati Yobu anakufuata bure.
Ndio.
Pima kumtosha kuichi kama hata kufa nini?
Kama hata kuacha.
Na Yobu aliachaka Mungu.
Hapana hata kidogo.
Nilisoma nizungumza na mteolojia mmoja alikuwa anasomea Katwa kuibeka. Na wengine walikuwa wanasomea ku LPGL. Ati sio mteolojia bashatuelewesha ke na historia ya Job haiko vrai.
Ni mabehi.
Job ni mabe, ni mahistoria tu walikuwa wanaziandika pour que watu waogope Mungu. Donc kuogopa Mungu, watu wanaogopa kishindwa kwa Yobu na kukuwa mkamilifu sa Yobu. Nao wanasema sa shetani.
Ndio.
Bati ambo nini? Bati vile habiko kweli.
Haviko kweli.
Tena mteologien, c'est lui qui a étudié rero la Bible, banenda étudier Bible, banenda étudier maneno ya Mungu. Un théologien, pasteur, atino vile kama histoire hazikuwa ka vrai. Leti mkushindwe inyu saa ya shetani, njo niko nabasemesha vile vingapi?
Vile betorotoro.
Na Yobu yeye alikuwa kama mkamilifu. Lakini alikatalaka nini? Zambi, na Mungu anamfa nini?
Za
Anamtapa. Tusome mu Job 42.
Ayubu 42.
Unisomee verset 14.
Ayubu 42 andiko la 14. Imeandikwa hivi: akaita jina la wa kwanza Yemima, na jina lake la pili Kezia, na jina lake la tatu Kereni Hapuki.
Ambu Yobu alikuwa na basika batatu, wa kwanza jina Kekentia, na mwingine Jemima, na mwingine Keren Hapuku.
Jemima.
Hawa basika batatu balikuwa namna gani? Soma verset 15.
Na katika nchi ile yote hawakuwa wanawake walio wazuri kama binti za Yobu.
Soma mu français verset 15.
15. Il n'y avait pas dans tous les pays d'aussi belles femmes que les femmes de Job, plutôt que les filles de Job.
Belle hapana, balikuwa kabele bila kusema balikuwa na bonde. Kwanza buzuri, kwanza kubaona na msikuti. Batoto ba Job balikuwa kabele.
Ndiyo.
Habakuwa benye zambi, habakuwa nalala na wanaume ovyo ovyo. Habakuwa kamuchafu, banachafuliwa na kila garso. Tena ukimtangaza kene mbaraka chifu audio anafanya nini?
Ha.
Usikuwa na neta velo.
Ndiyo.
Na hana bote hata kufika kwenye wanaweza sema muinji huko mzuri sawa watoto badadi ba Job.
Na mkartie sinjo
Watoto ba Job balikuwa kana bote yenye natapiwa mu Bible na inji yote, na hakuna mwana anaweza fika kubotea nani?
ya watoto ya Ayubu.
Ya watoto ba Job.
Ndiyo.
Joseph alikuwa kana bote yenye inatapiwa mu inji yote, basema c'était un beau garçon. Daniel alikuwa kana bote yenye natapiwa.
Ndiyo.
Walizipamba mu mavazi yanayo nini?
Yanayofaa.
Akosa Mungu anasikia zile maverse.
Ndiyo.
Haiko kusema sasa utajipamba mavazi yanayofaa yenye kona adabu na kiasi, hautakuwa tena bro. Bo. Utakuwa na bote. Joseph alikuwa tu na bote. David alikuwa na bote. Abo Mordekai, Mardoshi walijipamba na watu wote wanasema mtu anafanya nini? Anapita iko na bote, iko na atire.
Ndiyo.
Na Joseph ba mtu mwanamke anasema sababu kumzuri lala na nani?
Lala nami.
Ati siwezi. Alielewaka chisomo kama ni nini na akaona maisha yake haiko ya kukamata sababu vya mchezo.
Ndiyo.
C'est pourquoi Mungu siko na batape. Habatape bure. Tumeona Joseph, tumeona Daniel, tumeona na nani? Na Job. Tuangalie na Noa alikuwa namna gani? Mwanzo sura 6, nisomee verset 8 9.
Mwanzo sura ya 6 andiko la 8. Imeandikwa hivi: lakini Noa akapata neema machoni pa Bwana. Hivi ni vizazi vya Noa. Noa alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake.
Yeye Noe muvizazi yake alikuwa mtu wa nini?
Wa haki.
Donge walikuwa mchizazi cheche kwa wengine watu wa mazambi.
Ndiyo.
Beba naona na vya Mungu ni nini?
Nebe turuturu.
Beba nasema sasa shetani biko naambia no Mungu.
Ndiyo.
But Mungu yeye bwana kufataka bure. Haiko hata mwenye haki na mtu hawezi kuwa mwenye haki.
Sinjo.
Lakini muvizazi yake aliletaka jina la kutumikia Mungu. Na wakati aliletaka jina la kutumikia Mungu, wakaona ke Noa alikuwa mwenye haki muvizazi vyake. Tena munini?
Mkamilifu.
Mkamilifu. Sijui kama Biblia mko nafuata. Français pima kutusomea verset 9.
6, 9. Voici la postérité de Noé. Noé était un homme juste et intègre dans son temps.
Kwa wakati yake yeye ndio alikuwa mwenye nini? Mwenye haki. Hakuhangaikia watu kama ni wangapi wenye batsomane chisomo. Na neno ya Mungu ni accessoire, banifataka wakati wanakuwa na wakati ya kufata na wakati yenyewe habaitaki inakuwa na madifficulté baniache.
Ndiyo.
Noe hakuwa vile. Nisome Hebreu 11
Waebrania sura 11
andiko la 5.
andiko la 5.
Mstari wa 6 mara moja.
Hebreu 11 verset 6. Imeandikwa hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu anayekuja kwa Mungu sharti aamini ya kuwa yeye yuko, naye anawapa zawabu wale ambao wanamtafuta.
7.
Kwa imani Noa akikwisha kuonywa na Mungu habari za maneno yasiyoonekana bado, kwa kuogopa Mungu alitengeneza safina apate kuokoa nyumba yake.
Ye Noa alitengeneza safina kuokoa nyumba yake, na waliokoka watu ngapi?
Mnane.
Monani.
Ndiyo.
Ya kuhangaikaga beba tokoka kama ni wangapi, alikuwa mwenye haki kunyakati zake akaokoa tu nini? Nyumba yake, na maneno ikaisha.
Nyumba yake.
Nisomee tena Petro ya pili
Petro wa pili.
sura 2
Ndiyo.
mstari wa 5.
Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 andiko la 5. Wala hakuachilia ulimwengu wa kale,
Mungu akuachilia ulimwengu wa kale.
lakini alilinda Noa pamoja na wengine saba.
Mungu akachunga Noa na watu wengine ngapi?
Saba, mhubiri wa haki, wakati alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wale wasiomwogopa Mungu,
7. Watu walikuwa na hawaogope Mungu, meno yeye akaogopa nani?
akaogopa Mungu.
Nerukikuta wengine hawangaikie chisomo. Chitacha usikuwa sawa Noa.
Hapana.
Ukwe tu sawa Noa.
Ndiyo.
Ukikuta watu hawasomane Mungu utakuwa sawa Joseph. Joseph habakuhangaikia ka population ni Levi yenyewe nateseka wazazi yake.
Ndiyo.
Ukiangalia kila mgarso mwenye anaingia mu nyumba yenyewe na kunywa kama pombe. Bibi yake anajitukanaka, wazazi yake washajitukana na yeye ashajitukana na jiuliza kama alianjiaka kukunya pombe juu ya nini.
Juu ya nini? Ndiyo.
Anaweza cheka cheka. Hapa kuko mgarso mwa tulikuwa nasoma naye tulimkimbia kama mumujina kebavo. Banamkamata kila siku kubwizi.
Senjo.
Sababu iko kwa pepo ya wizi. Jana tena mimi namkutanisha mvile biko nambeba pandalo bashikamata biko na msukuma. Mchafu medomo shapasuka mangume basha mpiga piga. Ugarso haone kisi zambi iko na muhafezeresha na kumharibisha. Unakosaka muambie munini na mafimbo zinakatalaka kumwambia.
Senjo.
Mtaiko garso sasa siku.
Ne garçon
Alipenda zambi mtawale. Job alikatalaka, Noa alikatalaka, Daniel alikatalaka. Wakakubali kupata mateso na watu ya Mungu kuliko kujifurahisha kwa zambi wakati kidogo. Mnawaza wanawezaka vile juu ya nini? Nisomee wa Filipi
wa Filipi.
sura 2.
Wa Filipi sura ya 2
Wa Filipi sura 2 unianzie mstari wa 25 hadi 30.
25 imeandikwa hivi. 25. Lakini niliona ni sharti kwangu kuwatumia ninyi Epafrodito
Acha kuko mtu mwenyewe na batumia kule jina ke Epafrodito. Endelea.
ndugu yangu na mtendakazi pamoja nami,
Ni mtendakazi pamoja na nani? Pamoja nami.
askari pamoja nami,
Ni askari pamoja na nani? Donc yeye Paulo alikuwa anajua baba alikuwa nabo ni banini?
ni askari,
Ni askari. Endelea.
na tena mtume wenu na mtumishi wa mahitaji yangu.
Wa français tusomee verset 25.
J'ai estimé nécessaire de vous envoyer mon frère Épaphrodite, mon compagnon d'œuvre et de combat.
Ni mkompagnon d'œuvre de quoi?
Et de combat.
Yaani ba chrétien biko na combat yenye biko nayo.
Ndio.
Mkiwaza Joseph aliwezaka kubele vyote, Daniel anaweza, Mungu anamtapa. Biko muvita. Biko ba combattant. Biko ba compagnon d'œuvre ya Paul tena biko mukomba.
Ndio.
Hatuko mwi dunia mabore, tuna combattre. Tunagombana na nini? Uye Epafrodite Paulo anamutapa ni mtu iko muguerre, iko kuvita. Na hii vita yenye iko nafanya ni vita gani? Kamata verset 30 usikie kama wanamtamu ni mtu wa namna gani. Tumfae nani? Tumkamate verset 29 na 30.
29. Mumupokee basi katika Bwana.
Huyu mwenye napiganaka vita huyu mumupokee katika Bwana.
Aha, mumupokee katika Bwana kwa furaha yote. Na muheshimu watu kama huyu.
Il faut munakuwa na heshimu watu beko nafanya combat spirituel. Bana combattre biko muvita. Banapigana. Unaweza kukushinda zambi. Museka mwenye anatufurahishaka hivi. Bagarso nitika kuangusha vyote kama nisidita mmalizaka omwe na mefurahi.
Ndio.
Unaweza iko vita kidogo hivi.
Iko combat ya nguvu sana.
Combat ya terrible.
Mungu atukikuta garçon vile unamheshimia.
Ndiyo.
Me kutanisha basika bambalaka kama ni bangapi. Beye tamina bamalizaka banashindwa kujichunga kutamana kucombattre tama wakati majaribu ya tamina kui.
Ndiyo.
Hawezi kuwa sa Job. Hawezi kuwa sa Daniel. Hawezi kuwa sa nani?
Sa Noa.
Sa Noa, hapana. Sababu ulishindwa, kumbe nitika ke ulishindwa kugera.
Ndiyo.
Watu basawa bale foto tunabafanya nini?
Tunawapatia heshima.
Tunawapatia heshima. Shuka.
30. Maana kwa ajili ya kazi ya Kristo alikuwa karibu na kufa, akihatarisha uzima wake
Aba banajua kuhatarisha uzima wao sababu iko nafanya nini?
Kutumikia Kristo.
Sababu iko natumikia Kristo. Wewe unapenda kuwa Mkristo na hutahatarisha maisha yako.
Sinjo.
Iko mbanye tu kwa Mungu kukotapa. Kuko vita yenye tunapaswa fanya na ile vita tukue tayari kuhatarisha nani?
Hata uzima wetu.
Mnawaza mtu hapo Paulo bali Daniel balitapewaka bora. Ne watu wao baliteka maisha yao munini?
Mudanje.
Muhatari. Balitia maisha yao munini? Muhatari.
Ndio.
Sababu ya nini?
Sababu ya Mungu.
Ya Mungu. Ni guerre. Ni vita. Joseph alitikaka kupata hatari ya maisha yake, anenda mu prison plus de 10 ans niko mu prison. Akihatarisha nini?
Uzima wake.
Uzima wake. Yaani tuko nahatarisha na maisha ya nani?
Yetu.
Yetu. Wakati tunatumikia Mungu. Na wakati tuko nasoma hapa, imaginez-vous colonel akikuandikia message, ati tena mko nafaa kule nini?
Sinjo.
Si maisha yetu ziko mnini?
Ziko mudanje.
Muhatari. Na tuko tayari kuzitia kunini?
Muhatari.
Muhatari. Na tusipohatarisha maisha yetu batajua gisi inaomba tukusanyike siku gani? Serikali itakuwa yolo kwa Mungu.
Hapana.
Kama hatuji kuhatarisha maisha zetu, chisomo tunachifanya nini?
Tunachiacha.
Tunachiacha. Na habata kuheshimiaka. Mko unanisikia?
Ndio.
Anahatarisha maisha yake. Sababu iko napigana, iko mugere. Turudie mu 1 Pierre, tukamate 1 Pierre chapitre 2 verset 11.
Waraka wa kwanza wa Petro sura 2 andiko 11. 1 Pierre 2:11 imeandikwa hivi: wapenzi, ninawasihi ninyi kama wageni na wasafiri, mkatae tamaa za mwili zinazopigana na roho.
Tukatale tamaa zote za nini?
Za mwili.
Zeziko napigana na nini?
Na roho.
Yaani tuko na mavita zeziko mumwili yetu.
Ndio.
Zetu tapiganaka nazo kila siku. Zinapiganaka na roho, zinapenda tuachane na chisomo. Abo Daniel ukisikia Mungu anabatapa, walifanyaka vita.
Ndio.
Ya namna gani?
Ya nguvu.
Ya nguvu sana. Na wanajua kile ilifo tunajitayarisha kuvita kila siku.
kila siku.
Na magere zetu kunafanya. Mungu anasema atatuchungaka mzile zote. Na mikuki yote nyita kuyaka atatuchungaka mwanzo zote.
Ndio.
Na tatupatika masilaha za vita zezi zitapigana na kufunga mishale yote ya nani?
Ya shetani.
Ya shetani. Na ni imani. Kubenye batitika kufata Mungu. Eske uko prêt kuhatarisha maisha yako ili ushinde vita yenye ko entre wewe na nani? Na nafsi yako.
Sinjo.
Kuko vita entre mwili yako na nafsi. Mlevi mwali niambia kati, nilisema mimi naacha kukunywa pombe.
Ndio.
Mimi nilishindwa kuacha sababu usingizi ulisha, siko napata wakati ya kulala. Unaweza kuko vita kidogo kuachana na pombe.
Hapana.
Kwa msika mwali alikuwa ananiambia nanesha lala mkitanda. Lakini sababu ya tamaa mimi nasimamaka mkitanda, mimi napita mudirisha. Mimi nakosa cheche kona nikokota kama Ni nini?
ni nini?
Sababu ya tamaa ya dhambi. Kuko vita yenye tunapigana nayo unakosa. Sasa nini nakuwa hivi juu ya?
Juu ya nini?
Ambako unapigana na vita. Rudia mu verset yenyewe. 11.
11 ya Petro ya kwanza sura 2. Wapenzi, ninawasihi ninyi kama wageni na wasafiri, mkatae tamaa za mwili zinazopigana na roho.
Ni tamaa za mwili zetu tafanya nini?
Zinapigana na roho.
Zinapigana na roho, tutazifanya nini?
Tuzikatae.
Tuzikatae. Donc ni vita yenye iko entre sie, iko musie.
Ndio.
Yenye nagombanaka na tamaa zezi kumwili yetu. Ni vita yenye iko moto moto.
Ndio.
Njo Mungu ase tuishi na tunajua ile guerre igi siku wapi na hii.
Iko pale.
Njo mnawaza utawezaka kushindana na ile maepidemi namna gani kama hautaki kufanya nini? Kushindana na zambi katika mwili yako.
Senjo.
Njo bagarso ba mingi unaenda bakuta biko unaenda kunya beba masashe za kukunya mafetololo, habana amani, habana raha. Biko muvite nyina bashindaka kila siku.
Ndio.
Analewaka na kufa na vidonda na lumia, mevite kona chicha. Haitaki kumwacha, analewaka tena analumia, anasema tena kesho nitakunya. Haone na vidonda sawa nini?
Sawa kitu
Iko muvita yenyewe na shindiwaka moyo kila Meba chrétien barevombolaka wakasema sisi tutapigana nisikuwa naanguka kila siku mocheto lolo wala mupombe wala mubwashirati, hapana.
kila siku.
Chele bale chifa nini?
Wale chekatalaka.
Bale chekatalaka. Nirabonoe balikuwa bakisha jidistingue, Mungu anabatapa. Turudie mu Ezekiel.
Ezekieli
Ezekiel 14 ile verset 19.
14 andiko la 19. Au kama nikituma tauni katika nchi ile na kumwaga ghadhabu yangu juu yake kwa damu, kuukatia mbali watu na nyama, hata Noa, Danieli na Ayubu wangekuwa ndani yake sawasawa ninavyoishi, Bwana Mungu anasema, hawataokoa wala mwana wala binti, wataokoa tu nafsi zao wenyewe kwa haki yao.
Aba batajiokoa wenyewe muhaki yabo kumatauni zezitafika.
Ndiyo,
Sababu mwana letaka vita na mwana gombaniaka kwa watu ni nani?
ni Mungu
Ni Mungu. Na mnawaza nabo habakuwa ningine vita mumili yao.
walikuwa kanaye.
Balikuwa ningine vita ya kupigania haki.
Ndiyo,
Ati sitatenda zambi. Anapigana na tamaa za nini? Za mwili.
za mwili
Njoo na vita inaweza kuya, Mungu atamchonga. Sababu kuko vita yenyewe unafanya nini?
iko na kuya
Yenyewe unapigana nayo kila
siku.
Na Mungu alituambia kati tujifunze na vita kama ni nini. Hakusema tujifunze vita bora bora, anasema ke mumili yetu muko vita na mwi dunia tunapiganaka na vitu vya mingi.
Ndiyo,
Tuko napigana kuzi masiku. Na serikali kusema mbona situkataza tufanye nini? Tusome. Ile ni vita ya mkubwa sana.
kusoma
Serikali itatosome juu ya nini? Na haya afunga masoko. Na kwenye ile funga masoko, eski iliweza kuachesha watu nini ma epidemia haikuwa kula watu.
lemaua
Tulisoma gisi watu walikufa na basha nawa mikono na basha vula na manguo na basha jikofine sana.
nabasha jikofine. Ndiyo, wako na kufa,
Habako na kufa. Tukasoma maversi za kuonesha kikofinema haiko. Lakini kumbe tunafaa nini? Tunasimama mbele ya Mungu, tunaenda kanisani, tunafanya nini?
tunalilia Mungu.
Tunalelea Mungu na tunaomba. Mungu atatia pembeni nini?
Coronavirus.
Coronavirus. Tusome le 2 Chroniques 20. 2 Chroniques 9 verset 20. 2 Chroniques 20 verset 9 plutôt.
Mambo ya Nyakati ya Pili sura 9.
Sura 20 verset 9.
Aha. 20 verse 9 imeandikwa hivi. Mambo ya Nyakati ya Pili sura 20 andiko la 9. Kama mabaya yakikuja juu yetu,
Kama mabaya yanatotokea, upange kikuya guerre, hukumu inakuya, au epidemi
upanga, hukumu, au tauni, au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele yako, maana jina lako ni ndani ya nyumba hii, na kukulilia katika matata yetu, nawe utasikia na kuokoa
au njaa, Mungu ati tunaenda kwa yeye nyumba yake, tunaenda omba, atasikia na kufanya nini?
na kutuokoa.
Tuko na deni kukia simama mbele ya Mungu. Tute Mungu, epidemi imekuya. Watu watasikia yake maverse kunani?
Ndiyo.
Kama haiko si njo tutazifundisha watu na serikali. Msema atasikilia kwa watu gani? Kwa watu wa shetani?
Hapana.
Kwa watu ya Mungu. 2 Chroniques 13, 2 Chroniques 7 verset 13.
Mambo ya Nyakati ya Pili sura 7 andiko la 13.
Shuki.
Nikifunga mbingu usiwe mvua, Tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikituma tauni katikati ya watu wangu, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuponyesha nchi yao. 15. Sasa macho yangu yatafumbuliwa na masikio yangu yatasikia maombi ya watu wanaoomba pahali hapa. Maana sasa nimechagua nyumba hii na kuitakasa ili jina langu lipate kuwa pale milele. Macho yangu na masikio yangu yatakuwa pale daima.
Mungu anasema masikio yake na kwa nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ni pahali pa kuombea.
Ndiyo.
Tutoke kwetu tukiomba, tuambie Mungu. Mungu tunakia mbele yako. Magonjwa yamekuja, vita imekuja. Nini imekuja? Njaa imekuya. Nyama wakali zinakula nani?
Watu.
Watu. Mungu hata kuitikaka na hata kusaidiaka na wewe hauko mwenye nini?
Na hauko mwenye
Mwenye haki. Tuachane na dhambi tukie mbele ya Mungu. Na wenye haki beba batakuwa katika ile muji, ataki vita kama tale ikwie namuna gani? Mungu atatabafa nini?
Anabachungaka na kubaokoa.
Anabachungaka. Ile ilikuwa mu kitabu gani? Job 5. Tusome Job 5 verset 20.
Ayubu 5
20.
20. Imeandikwa hivi. 5 verset 20 Ayubu. Wakati wa njaa atakukomboa na mauti, na wakati wa vita na uwezo wa upanga.
Mungu atakukomboa kwa uwezo wa upanga, atakukomboa kwa njaa ili mauti isikufanye nini?
Isikupate.
Mko unanisikia?
Ndiyo.
Yaani njaa inatoka kwa Mungu na mwana chunga watu kwa njaa ni nani?
Ni Mungu.
Vita inatoka kwa Mungu na mwana chunga watu kuvita ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Zaburi 91
Zaburi 91
mstari wa 6 shuka.
Nonante andiko la 6. 6 imeandikwa hivi: kwa tauni inayotembea katika giza, wala kwa kuharibu kunakoharibu adhuhuri. 1,000 wataanguka kando yako na 10,000 kwa mkono wako wa kuume, lakini hakutafika karibu nawe. Na macho yako tu utatazama na kuona thawabu ya waovu.
Soma na verset 5.
5. Hutaogopa kwa uoga wa usiku, wala kwa mshale unaoruka mchana.
6.
Kwa tauni inayotembea katika giza.
Tauni nayo hawezi ifanya nini?
Hawezi iogopa.
Tukiogopa tungeliuliziwa pole pole, tunaogopa Nini?
nini?
Yaani hatujui viatu kuna nini?
Yenye tukwako.
Viatu kunafanya. Wakati tuko natumikia Mungu, matauni hazina viatu afanya na mavita hazina viatu, lakini tupigane vita na sie ya kiroho tufanye nini?
Tushinde.
Tushinde. Mungu anaenda kukutanisha na wewe vita ya kiroho isha kufanya nini?
Isha kukamata.
Isha kushinda, isha kukamata. Utaambia Mungu nini? Job abalikuwa habakukwaka vile au walisimamaka na banaonesha ke abo biko na msimamo, wanajitenga na uovu.
Ndio.
Walipigana na vita ya mwili, wakaishinda.
Ndio.
Mungu ananisikia? Wanagombana na tamaa za mwili na biko na bote na jeunesse, wakatia maisha yao katika nini?
Katika
hatari. Ambapo wanahatarisha nini?
Maisha yao.
Maisha yao. Daniel hakuogopaka shimo ya simba. Daniel hakuogopaka prison. Daniel hakuogopaka kuchokewa, hakuogopaka mepanga, hakuogopaka na kesu, hakuogopaka kuhatariuka. Hapo Shadrach, Meshach, Abednego hawakuogopaka vile.
Ndio.
Na mimi siwezi ogopa vile. Na Mungu ataendelea kutufanya nini? Kutuchunga.
Kutulinda.
Nawaza mimi za kuwa na nimekula saa mrefu. Dimanche prochain tunakamata nini? Njaa. Tutasema kunjaa kidogo dimanche prochain, na mwingine dimanche tunafungia kuma pest. Nawaza mmesikia biani kuna bambia tuko muvita na tuko hapa kudunia. Na Mungu anapenda vita yenyewe tunafanya kuko ya kiroho. Na hizi takiwa za kimwili Atatuchungaka kwazo kama tunakuwa wenye haki na magonjwa ikikuya atatuchunga kwa, na tusikose kukusanyika kukia mbele ya Mungu kumuonesha maprobleme zetu.
Ndiyo.
Mungu unanisikia?
Ndiyo.
Mungu anajua valeur ya manyimbo zetu nafanya nini? Zetu nembaka, tunazimbaka kwa Mungu aweze kutukuzwa na aweze kututukuza.
Tunaimba
Na maprobleme zote zetu tutakuwa nazo tuziwekee Mungu. Biblia inasema iseme nini? Iseme tumwekee mahitaji yetu naye atatenda. Na tufanye Mungu kuwa nini?
kwa tumaini letu.
Furaha yetu na tumaini ya nani?
Yetu.
Yetu. Na waza zile maverse mmezisikia na Mungu aweze kubabariki mwele expose yenye tumesoma.
Sana. Asa.